Kisha tunaweza kaa chini kidogo
Alafu no tuikare thĩ hanini ta ũrĩa Ngai abangĩte mũthenya wa ũmũthĩ.
kwa siku ya leo. Nataka uinue mikono yako unene na Bwana, mwambie Bwana anene na roho yako.
Ngwenda woe moko maku wĩre Ngai arie na ngoro yaku.
Asubuhi wakati tumekuwa kwa worship,
Kĩroko rĩa tuma thĩinĩ wa worship,
mchungaji alituongoza
mũhunjia nĩ atũtongoririe
kuambia Mungu atupatie roho nyororo,
kwĩra Ngai atũhe ngoro njororo,
roho ambayo inapokea neno la Mungu, roho ambayo inabadilishwa na neno la Mungu, roho ambayo inatamani Mungu.
ngoro yamũkagĩra kiugo kĩa Ngai, ngoro ĩgarũragwo nĩ kiugo kĩa Ngai, ngoro ĩrirĩirie Ngai.
Ambia Mungu siku ya leo, nena na maisha yangu, nena na nafsi yangu, nisaidie kukujua zaidi katika jina la Yesu.
Ĩra Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, aria na mũtũrĩre wakwa, aria na ngoro yakwa, ndeithia gũkũmenya makĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, ndeithia gũkũmenya makĩria katika jina la Yesu.
Nisaidie kukujua zaidi in the mighty name of the Lord. Father, in Jesus' name, we thank you this day.
Baba, katika jina la Yesu twakushukuru leo,
You have gathered us in this house and on this altar that is called by your name, where we always come and you change our lives.
umetukusanya kwa hii nyumba na kwa haya madhabahu yaliitwa kwa jina lako. Pale tunakuja kila mara na unabadilisha maisha yetu, na kupitia neno lako unatukomboa.
And through your word, you deliver us. Because Jesus, you said you came to preach deliverance to the captives.
Maana Yesu ulisema ulikuja kuhubiri ukombozi kwa mateka,
You always deliver us through your word.
watukomboa kila mara kupitia neno lako.
I pray that even today, may this word continue to build our lives.
Naomba hata leo hili neno likaendelea kujenga maisha yetu, ukatupeleke kiwango kingine cha imani katika jina la Yesu.
May you take us to another level of faith. In the mighty name of the Lord, we arrest and destroy every satanic effects in our minds and in our hearts that would hinder us from receiving and believing in the word of God.
Twashika mateka na kuvunja kila athari za shetani katika maisha yetu na katika moyo wetu inaweza kutuzuia kusikia neno la Mungu na kuliamini.
Take over, Holy Spirit, minister to us.
Ukachukulia usukani Roho wa Mungu, katuhudumie katika jina kuu la Yesu twaomba na kuamini, amen.
In Jesus' mighty name, we pray and we believe. Amen. Tusimame tupokee neno la Mungu.
Turugame ũguo twamũkĩre kiugo kĩa Ngai
The book of Hebrews chapter 12.
katika kitabu cha Waebrania 12,
Hebrews chapter 12 verses 18.
Waebrania 12:18 tuende mpaka 24.
We go up to 24. King James Version. The Bible says, "For you have not come to the mountain that may be touched and that burned with fire, and to blackness and darkness and tempest." Swahili.
Hamjaufikia mlima ule uwezao kuguzwa na ambao unawaka moto, wala kwenye giza, utusitusi na dhoruba,
Verse 2, "And the sound of a trumpet and the voice of words, so that those who heard it begged that the word should not be spoken to them anymore.
kwenye mlio wa tarumbeta au kwenye sauti isemayo maneno ya kutisha, kiasi ambacho wale walioisikia waliomba wasiambiwe neno jingine zaidi,
For they could not endure what was commanded. And if so much as a beast touches the mountain, it shall be stoned or shot with an arrow.
kwa sababu hawangeweza kustahimili neno lile lililoamriwa. Hata kama mnyama ataguza mlima huu, atapigwa mawe.
And so terrifying was the sight that Moses said, I am exceedingly afraid and trembling."
Walioyaona yalikuwa ya kutisha kiasi kwamba Musa alisema, ninatetemeka kwa hofu.
Verse 22, "But you have come to Mount Zion and to the city of the living God, the heavenly Jerusalem, to an innumerable company of angels."
Lakini ninyi mmekuja mlima Zayuni, Yerusalemu ya mbinguni, mji wa Mungu aliye hai. Mmekuja penye kusanyiko kubwa la malaika, maelfu kwa maelfu wasiohesabika,
Verse 23, "To the general assembly and the church of the firstborn who are registered in heaven, to God the judge of all, to the spirits of just men made perfect."
kwenye kanisa la wazaliwa wa kwanza wa Mungu ambao majina yao yameandikwa mbinguni. Mmekuja kwa Mungu, mhukumu wa watu wote, kwenye roho za wenye haki waliokamilishwa.
Verse 24, "To Jesus, the mediator of the new covenant, and to the blood of sprinkling that speaks better things than that of Abel."
Kwa Yesu mpatanishi wa agano jipya, na kwa damu iliyonyunyizwa, ile inenayo mambo mema kuliko damu ya Abeli.
Amen.
Amen.
We may be seated in the presence of the Lord.
Twaweza keti katika uwepo wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
I thank God for his word,
Nashukuru Mungu kwa neno lake,
because the word of God is alive.
maana neno la Mungu li hai
And the word of God is true.
na neno la Mungu ni la kweli.
And God never speaks To enjoy us.
Na Mungu haneni kamwe akatufurahisha.
He speaks because he wants to build us.
Ananena maana anataka kutujenga.
He speaks because he wants to warn us.
Ananena maana anataka kutuonya.
He speaks because he wants to raise us to another level.
Ananena maana anataka kutuinua kwa kiwango kingine.
There are times that the Lord will speak because he wants to prune you.
Kuna wakati Mungu ananena kwa sababu anataka kukubogoa.
And there are times that God will speak because he wants to deliver you.
Na kuna wakati ananena maana anataka kukomboa.
So the Lord that has been in our midst, this great God that we have believed in,
Mungu ambaye amekuwa kati yetu, huyu Mungu mkuu tuliyemwamini,
we are so grateful that he speaks and he does.
tunashukurani kwake maana ananena na anatenda.
Hallelujah.
Haleluya.
From the day we said that, and we believed, we prayed and believed that we have been delivered from the altars of our fathers.
Tangia ile siku tuliamini na tuliomba na tukaamini kwamba tumekombolewa kutoka kwa madhabahu ya mababu zetu.
I have heard so many testimonies.
Nimesikia shuhuda nyingi.
I hope that one of these days we'll get a day
Naomba siku moja hivi tupate siku moja tusikie zile shuhuda.
to hear those testimonies. The Lord is reversing
Mungu anaregesha.
things that have been done for many years,
Anaondoa mambo ambayo yalikuwa yamefanywa miaka mingi.
and our lives are becoming lighter,
Na maisha yetu yanakuwa mepesi hata tunapoendelea kutumikia Mungu.
even as we continue to serve God. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So these things, we don't take them for granted,
Haya mambo hatuchukulii hivi hivi,
because they are in the world and they are real.
maana yako katika ni ya halisi.
They are real. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You know, as I continued to think about that day,
Nilipoendelea kufikiria ile siku, nilikumbuka
I remembered that during the time of Esther,
ya kwamba wakati wa Esteri
there was this man who was called Haman.
kulikuwa na huyu mtu aliitwa Hamani.
And Haman decided to kill all the Jews,
Na huyu Hamani akaamua kuua Wayahudi wote kama milioni 6 hivi.
around 6 million. And Haman took money.
Na huyu Hamani akachukua pesa,
And you know he was representing the devil.
na alikuwa anawakilisha shetani.
So it was blood money.
Ilikuwa pesa yenye damu.
He took blood money and put it in the king's bank,
Akachukua pesa yenye damu, akaweka kwa hazina ya mfalme, akalipa gharama kwa mioyo ya Wayahudi,
paying a price for the souls of the Jews. And he was given the seal of the king to stamp that all the Jews on that land should be killed.
na akapewa muhuri wa mfalme, akapiga muhuri kwamba Wayahudi wote kwa ile nchi wakauawe.
But God, through Mordecai and Esther,
Lakini Mungu kupitia Mordekai na Esteri akaingilia
he intervened, and they were not killed.
na hawakuuawa.
And so Haman was killed instead.
Kwa hivyo Hamani akauawa badala yao.
But you see, the devil had given his price.
Lakini waona, shetani alikuwa ametoa gharama, ametoa gharama yake.
That money was not refunded,
Hizo pesa hazikurejeshwa
and the seal was not revoked.
na ule muhuri haukuondolewa.
So the devil knew, among the Jews, I have paid for 6 million.
Shetani alijua katikati ya Wayahudi nimelipia milioni 6.
No matter how long it takes, he knew he will get his 6 million
Haijalishi itachukua muda gani. Alijua atapata zile milioni 6, maana alikuwa amelipia.
because he paid for it. And he followed the Jews years, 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 until the time of Hitler.
Na akafuatilia Wayahudi miaka, miaka, miaka mpaka wakati wa Hitler.
And during that time, 6 million Jews were killed.
Na wakati ule Wayahudi milioni 6 wakauawa,
The ones the devil had paid a price for.
wale ambao walikuwa wamelipiwa gharama na shetani.
We said we will not be followed again by things that were paid when we were not there.
Tulisema tutafuatwa tena kwa mambo yaliyolipiwa wakati hatukuwepo, na tuko huru katika jina la Yesu.
And we are free in Jesus' name. Hallelujah.
Haleluya.
Now today, I want us now to focus, we have been focusing so much on ourselves.
Leo tumekuwa tukilenga sisi wenyewe kwa muda.
Let us go back to our Creator.
Wacha turudi kwa Muumba wetu.
Now today, I want us to talk about the reality and the power in the blood of Jesus.
Leo nataka tuongee kuhusu ule uhalisia na nguvu iliyoko katika damu ya Yesu.
The reality and power in the blood of Jesus.
Ule uhalisi na nguvu zilizoko katika damu ya Yesu.
Now, this scripture that we have read, it has given a comparison.
Haya maandiko ambayo tumesoma imelinganisha
Praise the Lord. Between two times that people have been called to come before God.
kati ya mara mbili ambapo watu wameitwa kuja mbele za Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Now, in the wilderness, one time God told Moses to tell the people to prepare for 3 days,
Katika jangwa, wakati mmoja Mungu akamwambia Musa aambie watu wajiandae kwa siku 3.
because they were going to meet the Lord.
Maana walikuwa kutana na Mungu.
They were to come before God.
Walikuwa waje mbele
So ninaamini wamama wakifua nguo wale ambao wamekosana,
Ndĩretĩkia atumia makĩhũra nguo
the neighbors walikuwa wanaambiana,
arĩa mahĩtanĩtie na neighbors meranaga, reke tũkauma kuona Ngai nĩ ũkanyona.
wacha tutoke kuona Mungu, utaniona. Because they never prepared their hearts.
Maana hawakuandaa mioyo yao, walikuwa nafua tu nguo zao.
They were just washing their clothes. And so they went.
Kwa hivyo wakaenda.
I don't know what picture they had.
Sijui walikuwa na picha aina gani, lakini Biblia yasema walipokwea mlima,
But the Bible says, when they went up the mountain, and you know it was not far, there was a line.
unajua hata ikuwa mbali,
They were told nobody should come beyond here.
palikuwa na mstari pale, wakaambiwa mtu asipite hapa.
So it was just some distance up the mountain.
Ilikuwa tu kitambo kidogo tu.
When God started appearing, all of them
Wakati Mungu alianza kutokea, wote wakatoroka, magĩikũrũka.
wakateremka. Wakaambia Musa, sikia, ukuje utuambie.
Makĩra Musa, tathikĩrĩria ũke ũtwĩre.
And even Moses himself said, I am also fearful and trembling.
Hata Musa mwenyewe akasema, nahofia na natetemeka,
Because these people were not prepared.
maana hao watu hawakuwa wamejiandaa.
Hallelujah.
Haleluya.
And so the writer of the book of Hebrews
Kwa hivyo mwandishi wa hii kitabu cha Waebrania anapeana ule mfano ya watu walienda kukutana na Mungu,
gave that picture of people who went to meet God, but they actually never heard from him and they never saw him.
lakini hawakusikia kutoka kwake wala hawakumuona.
They just ran and escaped because their hearts were not ready.
Walitoroka tu, maana mioyo yao haikuwa tayari.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And so he comes and says, but we have not come to that kind of mountain.
Kwa hivyo anakuja anasema, lakini sisi hatujakuja kwa mlima kama ule.
We have come to Jerusalem.
Tumekuja Yerusalemu, tumekuja Zayuni, mlima wa Mungu.
We have come to Zion, the mountain of the Lord. He is giving a picture of now a peaceful place.
Anapeana picha ya mahali penye amani.
He is giving a picture of a place where everybody can be accommodated.
Anapeana picha ya pale kila mtu anaweza akapatikana pale.
Where there are angels, where there is assembly of saints.
Pahali kuna malaika, pahali kuna mkusanyiko wa watakatifu.
And he finishes by saying, where there is the blood of sprinkling.
Na anamaliza kusema pale kuna damu iliyonyunyizwa.
And this is the assembly where we are today.
Na hili ndilo kusanyiko tuliko leo.
We have come to Christ, who is our mediator.
Tumekuja kwa Kristo ambaye ni mpatanishi wetu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And verse 24 says, and to the blood of sprinkling that speaks, meaning it is something continuous.
24 asema, na kwa damu iliyonyunyizwa ambayo inanena, kusema ni jambo la kuendelea.
Even it says that speaks, meaning that even today, that blood is real.
Nasema yanena, kumaanisha hata leo hiyo damu ni halisi, hiyo damu iko chepechepe, bado yanena,
That blood is fresh. That blood is speaking. And it speaks better things than the blood of Abel.
na inanena mambo yaliyo bora kuliko damu ya Abeli.
The blood of Abel was speaking revenge.
Damu ya Abeli ilikuwa inaongea kuhusu kisasi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But this blood speaks better things.
Lakini hii damu yanena mambo yaliyo bora.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And today, I want us to talk about this blood.
Na leo nataka tunene kuhusu hii damu.
Hallelujah.
Haleluya.
Tell your neighbor the blood of Jesus.
Ambia mwenzako damu ya Yesu.
And I know this, that the blood of Jesus has provided and provides everything that you need
Najua hiyo ya kwamba damu ya Yesu inapeana na hupeana chochote unachohitaji
so that you can live a life of victory.
ili ukaishi maisha ya ushindi.
Now, what do you need so that you can live a life of victory?
Unahitaji nini ukaishi maisha ya ushindi?
You need redemption.
Unahitaji kukombolewa.
The blood of Jesus gives.
Damu ya Yesu inaishi.
You need fellowship.
Unahitaji ushirika.
The blood of Jesus provides.
Damu ya Yesu inapeana.
You need healing.
Unahitaji uponyaji.
The blood of Jesus gives healing.
Damu ya Yesu inapeana uponyaji.
You need protection.
Wahitaji ulinzi.
The blood of Jesus gives protection.
Damu ya Yesu inapeana ulinzi.
You need authority over the evil kingdom.
Wahitaji mamlaka juu ya ufalme wa uovu.
The blood of Jesus speaks and gives those things.
Damu ya Yesu yanena na yapeana yale mambo.
And those are the things that we are going to speak about.
Kati ya yale tunanenea, hayo ndio mambo ambayo tutanena kuhusu.
Those are the things that we are going to speak about. But before then, let's get it.
Lakini kabla ya hapo,
Praise the Lord.
amen.
You know, as Christians, we know about the blood.
Kama Wakristo tunajua kuhusu damu.
How many people know about the blood of Jesus?
Wangapi wanajua kuhusu damu ya Yesu?
Ah, everybody who is born again.
Kila mtu aliyeokoka.
Kama unajua juu ya damu ya Yesu, inua mkono.
Angĩkorwo nĩ ũhoro wa thakame ya Yesu wa guoko.
Aha, hallelujah.
Haleluya.
We sing about the blood.
Twaimba kuhusu hii damu.
You know a song about the blood?
Unajua wimbo wote kuhusu hiyo damu?
If you know a song about the blood, raise up your hand.
Kama unajua wimbo kama ule, inua mkono.
Hallelujah.
Haleluya.
Damu. Hallelujah. So we sing about the blood.
Twaimba kuhusu hii damu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And during the communion,
Na Wangapi wetu wanachukua hii damu kama iliyo halisi?
take the blood as real? Hallelujah.
Amen.
How many of us knows the power in that blood?
Wangapi wetu wanaelewa nguvu iliyoko katika hii damu?
Such that you can declare and say, through this blood, I am defeating the devil.
Ya kwamba waweza tangaza na ukasema kupitia hii damu na mshinda shetani.
Is it a reality in your life?
Ni uhalisi katika maisha yako?
Or is it something we sing about?
Ama ni jambo twaimbia tu?
Is it something pastor mentions every day?
Ama ni jambo mchungaji asema kila siku?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So the question I want us to answer ourselves by the end of this sermon
Swali nataka tujijibu tukimalizia hii ibada
is that how many of us use it and apply it in our lives every day?
ni ya kwamba ni wangapi wetu wanatumia hii damu katika maisha yetu kila siku?
How many of us?
Wangapi wetu?
Because the blood of Jesus is real.
Maana damu ya Yesu ni halisia.
Hallelujah.
Amen.
And I have a testimony that this blood is real.
Na nina ushuhuda ya kwamba hii damu ni halisi.
Praise the Lord.
Amen.
Somebody came to the office on Tuesday.
Kuna mtu alikuja kwa ofisi siku ya Tuesday na agĩikarĩra gĩtĩ.
Na akakalia kiti. Bwana sana.
Mwathani agocwo.
Najua atasikia hapa kwa sababu hakujua ni nini iliendelea.
Njũĩ nĩekũigua tondũ onake ndoĩ nĩkĩ gĩathire na mbere.
Akaanza kuongea.
Akĩambia kwaria,
Ananiambia juu yake.
akanjĩra ũhoro wake mwenye,
Na akaniambia vile kuna vitu zinatembeaga kwa tumbo na anasikia zikimkanyaga.
na akanjĩra kwĩ indo iguaga igĩthiĩ nda-inĩ ikĩmũkinyangaga.
Hata akikuja akiongea akabadilisha sauti.
Ona agĩũka akĩaria, agĩcenjia mũgambo, akĩambia kuga
Akaanza kusema na hatutawahi toka na tuko wengi.
ona tũtikauma, gũtirĩ tũkauma na tũrĩ aingĩ.
Ile tu sauti ilikuwa inanena.
Thauti ĩyo yaragia rĩu ona ndamenyaga nĩ agarũrũkire na tiwe ũraria.
Sasa hakujua amebadilika na si yeye anaongea. Kaanza kusema na tulisema tutakaa hapo na hatutatoka na tuko wengi.
Na akiuga twaigire tũgũikara gũkũ na tũrĩ aingĩ na tũtikuma.
Sasa nikajua si yeye.
Ngĩmenya rĩu tiwe.
Nikatoka kwa kiti nikaenda mahali alikuwa.
Ngiuma gĩtĩ-inĩ ngĩthiĩ harĩa arĩ, ngĩambia kũcarĩria,
Nikaanza kuongelesha. Nikamwambia unajua kuwa wengi si hoja.
ngĩmera nĩwe gũkorwo mũrĩ aingĩ ti ũndũ,
Kile tu mmefanya ni kuwa mmekaa mahali ambapo hakuwa mnastahili kukaa.
ũrĩa mwĩkĩte nĩ atĩ mũikarĩte harĩa mũtabatiĩ gũikara na mwambie kuma mũgĩthiaga.
Na muanze kutoka mkienda. Sasa yeye akaanza kupiga magoti pale.
Akĩambia gũturia ndu harĩa, akĩgwa.
Akaanguka chini. Mimi hata sijamguza.
Niĩ ona ndimũhutĩtie.
Nikamwambia kupitia kwa damu ya Yesu muanze kutoka.
Ngĩmera kũhĩtũkĩra thakame ya Jesũ ambiai kuma, cikĩambia kuma.
Si wakaanza kutoka. Bwana sana.
Mwathani agocwo.
Na nimeona shetani amekuwa mwoga.
Na ngona shetani akuoya
Because hatuweke kiguoya.
atuĩkĩte amekuwa mwoga siku hizi.
Hallelujah.
Amen.
Baada ya hiyo nikamuita kwa jina lake.
Thutha wa ũguo ngĩmwĩta rĩtwa rĩake, ngĩhũthĩra ũingĩ, ngĩona ndarokĩra, ngĩmwĩta na rĩtwa rĩake, agĩũkĩra, agĩrũgama, akĩrora, akĩrora, akĩnjĩra nĩmathiĩ.
Kwanza nilitumia plural. Nikaona haamki. Nikamuita na jina lake. Akaamka. Akasimama. Akaangalia, akaangalia. Akaniambia wameenda. Damu tu ya Yesu.
Thakame ya Jesũ,
Kwa sababu ni mimi nimejua ya kwamba hata kama siwezi kuiguza
tondũ niĩ nĩmenyete atĩ ona angĩkorwo ndĩngĩhota kũhutĩka ĩkuo.
iko. Hebu fanya hivi.
Eka ũguo.
Unajua unasikia hiyo kitu husikii vizuri ni nini unaguza ni damu.
No kĩrĩa ũraigua ũguo ndũramenya nĩkĩ ũrahutia wega nĩ thakame.
Haleluya.
Haleluya.
Kitambo niliwapatia ushuhuda.
Kabere-inĩ ndamũheire ũira, ngĩmwĩra kwĩ mũtumia ũmwe wahoete kĩroko,
Nikamwambia kuna mama mmoja aliomba asubuhi. Na alipomaliza maombi kitambo atoka kwa nyumba
na arĩkia mahoya atanauma nyũmba
akasikia ameongea juu ya damu.
akĩigua nĩaria ũhoro wa thakame,
Na nafikiri alikuwa ameongea juu ya damu muda mrefu.
na ndeciria nĩarĩtie ũhoro wa thakame ihinda iraihu.
Kitambo amalizia maombi akaambia Mungu, na Mungu ningetaka kujua kama ni kweli tunafunikwa na damu.
Atanarĩkia mahoya akĩra Ngai, no nyende kũmenya kana nĩma nĩtumbĩragwo na thakame.
Na akatoka akaenda kazi Nairobi.
Na akiuma agĩthiĩ wĩra-inĩ Nairobi, akĩruta wĩra mũthenya wothe.
Akafanya kazi the whole day. Jioni akachukua vitu zake anaenda nyumbani.
Hwaĩ-inĩ akĩoya indo ciake ainũke.
Sasa alitoka kwa street moja akapitia ka pavement ndio aingie kwa hiyo ingine akachukue gari.
Aumĩte barabara-inĩ ĩmwe agerete kamũkĩrĩti ũguo nĩgetha athiĩ mwena ũrĩa ũngĩ oe ngari.
Mahali alitokezea kwa hiyo street ingine alipatana na wenda wazimu wawili walikuwa wanakimbiza wamama.
Harĩa aimĩrĩire barabara ĩyo ĩngĩ, agĩtũngana na agũrũki erĩ mateng'eragia atumia.
Bwana sana.
Mwathani agocwo.
Sasa yeye alipatana na yule ambaye alikuwa wazimu kuliko mwingine.
Agĩtũngana na ũrĩa wagũrũkĩte mũno gũkĩra ũcio ũngĩ.
Na walikutana tu, pap, hangetoroka.
Matũnganire o rĩmwe ndangĩahotire kũũra.
Sasa huyu mwenda wazimu akijaribu kumshika aliinua mikono.
Mũgũrũki ũyũ akĩgeria kũmũnyita ũguo akĩoya moko igũrũ, akiuga, Tarora ũyũ ndangĩnyitĩka, nĩ thakame theri.
Akasema, Angalia huyu. Hawezi kushika. Ni damu tupu. Mama akajua, oh, tunafunikwa.
Mũtumia akĩmenya ha nĩtũhumbĩrĩtwo.
Haleluya.
Amen.
Usipigie Yesu makofi.
Hũrĩra Jesũ rũhĩ rwega.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Ambia jirani yako hauhitaji mwenda wazimu kujua umefunikwa na damu.
Ĩra ũcio mũriganĩtie ndũrabatara mũgũrũki nĩgetha ũmenye nĩ ũhumbĩrĩtwo nĩ thakame.
Huwa umefunikwa na damu.
Ũkoragwo ũhumbĩrĩtwo nĩ thakame.
Kwa hivyo mahali uko saa hii umefunikwa na damu.
Ũguo harĩa ũrĩ rĩu wĩ mũhumbĩre na thakame.
Haleluya.
Amen.
Wiki hii kitu baya ilitokea.
Wiki ĩno kũrĩ ũndũ mũũru ũrahanĩkire.
Lakini haikutokea vile shetani alikuwa anataka ifanyike.
No ndũnahanĩka ũrĩa ngoma angĩrendire ũhanĩke.
One of these days in the week,
Siku moja ya hizi zilizopita katika hii wiki,
Mama Kageni akienda kazi,
Mama Kageni agĩthiĩ wĩra,
alienda akapata accident.
nĩagĩire na mũtino
Mahali amekimbia kwa kona, gari ka lose control, ikaingia kwa mtaro.
handũ ateng'erete kona-inĩ, ngari ĩkĩ lose control, ĩkĩingĩra mũtaro.
Hiyo gari iliroll mara tatu, ikakujana.
Ngari ĩyo ĩragaragara maita matatũ, ĩrakũnjana ũguo.
Iliposimama imeinua miguu juu, akasikia kaupepo, akaona kuna mahali anaweza tokea, akatoka akasimama, akajiangalia, akaona haja kwa hata ni kioo.
Rĩrĩa yarũgamire magũrũ me igũrũ, araigua akĩigua karũhuho, akĩona he handũ angiumĩra, akiuma akĩrũgama, akĩrora, akĩona ona ndarĩ handũ atihĩtio na nĩ gĩcicio.
Akafanya hivi, akasikia haja gongwa, akatoka akasimama hapo.
Agĩka ũguo akĩigua ti mũgũthe, akiuma akĩrũgama hau.
Watu wakakuja wakipiga nduru, ati wanasema hii gari iinuliwe, lazima huyu akuwe amekufa.
Andũ magĩũka maugĩte mbu, makaiga no nginya ngari ĩyo yoe igũrũ tondũ ndereba no nginya angĩkorwo nĩ akuĩte.
Askari anakuja haraka sana, anasema simu inue tumtoe.
Mũthigari agĩũka akiuga mũtioe ihenya tũmũrute.
Akiwa simama pale akamwambia ni mimi nilikuwa ndani.
Arũgamĩte hau akĩmera nĩ niĩ nyuma thĩinĩ. Amen.
Haleluya.
Amen.
Na hiyo ni nini?
Kĩu nĩ kĩĩ?
Nini ilizuia asiguswe?
Nĩkĩ kĩragiririe ahutio?
Bwana asifiwe sana.
Mwathani agocwo.
Alipopelekwa kwa hospitali, daktari akasema hii lazima wewe tukuangalie tujue kama uko na shida.
Rĩrĩa aratwarirwo thibitarĩ, ndagĩtarĩ arauga no nginya tũkũrore kana wĩna thĩna.
Wakati gari ilipelekwa kwa station, mkubwa alisema hii gari mwenye alikuwa nayo ako uhai.
Rĩrĩa ngari ĩratwarirwo station, mũthigari mũnene araiga ũrĩa ũrona ngari ĩno ĩmwe, arerwo ĩ ĩmwe, akiuga ndiramĩhutia
Akaambiwa ako uhai. Akasema siiguzi mpaka mumpigie simu na nisikie ndiye amechukua.
nginya mũmũhũrĩre thimũ njigue ma nĩoya thimũ.
Akapigiwa simu akasema ni mimi na ni mimi nilikuwa na hiyo gari.
Arahũrĩrwo thimũ araiga nĩ niĩ ndĩrarĩ na ngari ĩyo.
Akasema ni sawa.
Arauga nĩ sawa.
Shetani alikuwa amepanga kumuua.
Caitani arabangĩte kũmũraga, no nĩkĩ kĩramũgitĩire?
Lakini nini ilimlinda? Damu ya Yesu.
Thakame ya Jesu.
Ambia mwenzako tena, huhitaji mwenda wazimu kujua umefunikwa.
Ĩra mwenzako ndũrabatara mũgũrũki nĩgetha ũmenye wĩ mũhumbĩre.
Haleluya.
Amen.
Kuna kijana mmoja saa hii kwa kanisa ya Kahawa West.
Kwĩ mwanake ũmwe wĩ kanitha wa Kahawa West
Alikuja saa hizo tulikuwa tunaangalia hivi, madhabahu ilikuwa hapa hivi, tukiangalia hivi.
okire rĩrĩa mathabahu marĩ haha ũguo twaroraga mwena ũrĩa, ngĩhunjia ngĩrĩkia,
Nikahubiri nikamaliza. Nikasema watu wasimame tuseme grace.
ngiuga andũ marũgame tuge wega.
Sasa hizo tulikuwa na kina Githaiga.
Twarĩ na Gĩthae.
Bwana sana.
Mwathani agocwo.
Nikaona kijana pale nyuma, nikasikia sauti imeniambia ita yule kijana umuombee.
Ngĩona mwanake hau thutha, ngĩigua mũgambo wa njĩra, ĩta mwanake ũcio mũhoere.
Sasa sikuwa najua jina lake, nilikuwa nasema huyu kijana ako hapo anakaa hivi, kuja.
Ndaugaga mwanake ũrĩa wĩ harĩa ũhana ũũ tondũ ndioĩ rĩtwa rĩake.
Akakuja.
Agĩũka.
So mimi nilikuwa nafikiria nitamwekelea mkono watu wakiwa wamesimama, alafu nimuombee tumalizie tuseme grace.
Niĩ ndeciragia ngũmũigĩrĩra guoko andũ marũgamĩte ũguo arabu tũrĩkie tuge wega.
Wakati nilimwekelea mkono akaanguka.
Rĩrĩa ndamũigire guoko akĩgwa.
Kufika chini kumwangalia nikaona macho imetani.
Kũrora thĩ ndakinya harĩa ngĩona maitho nĩ magarũrũku.
Kuinua mkono nikasikia ameenda.
Kuoya guoko ngĩigua ũyũ nĩ mũthiru.
Nikamwambia pastor, hebu ambia watu waseme neema waende.
Ngĩra pastor ĩra andũ mauge wega mathiĩ, tondũ ndamenyire haha he wĩra.
Kwa sababu nilijua hapa kuna kazi. Watu wakasema neema, wakakataa kwenda.
Andũ makiuga wega makĩrega kũinũka.
Haleluya.
Haleluya.
Kwenda kugusa yule kijana, ile sauti ilitoka.
Gũthiĩ kũmũhutia ũguo, mũgambo ũrĩa waumire
Ilisema we are 200 strong ones and we are not going.
waugire twĩ 200 mena hinya na tũtirĩ kũndũ tũrathiĩ.
Kitambo aseme hivyo.
Atanauga ũguo,
Vita ikaanza.
haro ĩkĩambia.
Tukamwombea, tukamwombea.
Tũkĩmũhoera, tũkĩmũhoera.
Baada ya dakika chache
Thutha wa ndagĩka nini akĩaria rĩngĩ, akiuga tũrĩ atatũ mena hinya na tũtirĩ kũndũ tũrathiĩ.
kaongea tena. Kasema we are 3 strong ones and we are not going. Ambia kama vile wenzenu walienda na Ni kama ina vibrate.
No warĩ na authority atĩ we ũigua matũ-inĩ ũkaigua ta marararaka.
Ilisema,
Ũkiuga
"I am Lucifer and pastor, I'm going to kill you."
nĩ niĩ Lucifer na mũhunjia nĩ ngũkũraga.
Kitambo amalize kill, alikuwa ameninyonga.
Atanarĩkia kuga kũraga, anjitĩte.
Ilibidi wanaume 10
Kwahũthĩkire athuri 10 meherie moko mau hau.
watoe hiyo mikono kwa tai. Ndio unaonaga nikiombea watu wako na mapepo sikuwagi na tai.
Nĩkĩo wonaga ngĩhoera andũ mena ndaimono ndiĩkĩraga tai.
Unajua mtu anajifuzanga.
Nĩ mũndũ nĩeyohaga.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani agocwo.
Na unajua Lucifer ni jina la shetani.
Na nĩwamenya Lucifer nĩ rĩtwa rĩa Caitani, ta ũrĩa niĩ njĩtagwo Wambũi.
Vile naitwa Kamau. Kwa hivyo hakuna watu wa kwa shetani wanatumiaga hilo jina.
Gũtirĩ andũ me gwa Caitani mahũthagĩra rĩtwa rĩu.
So ni shetani mwenyewe alikuwa amekuja.
Nĩ ngoma mwenyewe wokĩte.
Nikajua kama ni wewe kuna mascripture yako.
Ngĩmenya angĩkorwo nĩwe ndĩna maandĩko maku.
Kamwambia Biblia inasema Jesus came to destroy the devil and to destroy his works.
Ngĩmwĩra Bible yugĩte Yesu alikuja kuharibu shetani na kazi zake.
Na hii damu nimekuachilia ikuharibu na iharibu kazi yako.
Na thakame ĩno nĩyo ndakũrekereria ĩgũthũkangie na ĩthũkangie wĩra waku.
Huyo kijana alifanya hivi.
Mwanake ũcio agĩka ũguo, akiuga na thakame ĩyo ĩna hinya, akĩtambũrũkia moko.
Na hiyo damu iko na nguvu. Amenyoosha mikono. Alafu nikasikia, nikaona ameangalia juu.
Ngĩona arora igũrũ,
Akauliza, "Mikaeli, umekuja kufanya nini?"
akĩũria, Mikaeli, ũka gwĩka atĩa?
Akarudia na English.
Agĩcokera na Gĩthũngũ, Mikaeli, umekuja kufanya nini?
Akasema, "Michael, what have you come to do? You are five and you will not defeat me."
Mimi watano na hamtanishinda.
Nikajua, oh.
Ngĩmenya ha
Kwa hivyo wakati Lucifer alikuja, mbingu iliona.
ũguo rĩrĩa Lucifer okire matu-inĩ nĩ kuonekire,
Na that is the day nilijua service ya CLFF inakuanga live mbinguni.
na nĩkĩo ndamenyire service ya CLFF ĩkoragwo ĩkĩoneka igũrũ.
Unaonaga live?
Unaona, ĩkoragwo ĩ live.
Service yetu hapa inakuanga live mbinguni.
Service itũ gũkũ ĩkoragwo ĩ live matu-inĩ.
Kwa hivyo wakati Lucifer alionekana amekuja, ikajulikana hatuwezani.
Ũguo rĩrĩa Lucifer onekire nĩoka, gũkĩmenyeka tũtingĩmũhota, na tondũ we ti rika rĩa Jesu, Jesu ndangĩokire, atũmĩirwo mũraika take.
Na kwa sababu ya sirika ya Yesu, Yesu hangekuja, alitumiwa malaika kama yeye. Haleluya.
Amen.
Na akasema wako na sword.
Na akiuga mena banga.
Sasa the funny thing ilikuwa baada ya kusema hamwezi kunishinda, alifanya hivi akasema na mmenifunga.
Ũndũ ũrĩa wa kũgegania nĩ atĩ thutha wa kuga mũtingĩhota, ekire ũguo akiuga ai nĩ mwatheca, na mwanake akĩhorera.
Na kijana akapoa. Mwambie mwenzako service yetu inakuwaga live mbinguni.
Ĩra mwenzako service itũ ĩkoragwo ĩ live matu-inĩ.
Ni nini ilimshinda?
Nĩkĩ kĩamũhotire?
Ni damu.
Nĩ thakame.
Na mpaka yeye mwenyewe ambaye amesema ni Lucifer akasema na hiyo damu iko na nguvu.
Nginya Lucifer mwenyewe akiuga na thakame ĩyo ĩna hinya.
I wish every believer can know
Natamani kila muumini ajue ya kwamba tuna damu ya Yesu kwetu ya kutumia.
that we have the blood of Jesus at our disposal. Bwana asifiwe sana.
Amen.
And in the Bible, if you look at the Bible from Genesis to Revelation,
Na katika Biblia, ukiangalia Biblia kutoka Mwanzo hadi Ufunuo, imejaa damu.
it is full of blood. Ni vile Biblia yako ni ya white.
Nĩtũkũrĩa kĩrĩkanĩro gĩaku nĩ kĩa white,
Lakini kama ungeiona, if you could see it in the spiritual realm,
lakini kama ungeiona kwa anga ya kiroho,
hiyo Biblia imejaa damu.
kĩrĩkanĩro kĩu kĩiyũrĩte thakame.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani agocwo.
And that is why they kept on talking about the blood to remind us the importance of the blood.
Na ndio maana inaendelea kunena kuhusu damu, itukumbushe umuhimu wa hii damu.
Hallelujah.
Amen.
After Adam and Eve, they sinned by eating the fruit.
Baada ya Adamu na Hawa kutenda dhambi kwa kula lile tunda, Mungu alifanya nini?
What did God do? Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He slaughtered a goat and he got the skin to cover them.
Alichinja mbuzi, akachukua ngozi yake akawafunika nayo.
The first shame was covered by the blood.
Aibu ya kwanza ilifunikwa kwa damu.
Siseme hallelujah.
Sema haleluya.
God told Abel and Cain to bring a sacrifice.
Mungu akamwambia Abeli na Kaini, wale Abeli akachinja.
Mungu tu akiona damu huwa anafurahi. Kuna kitu inaingiana kwa Mungu na anafurahi.
Ngai ona thakame harĩ ũndũ ũingĩraga thĩinĩ wake agakena.
Hallelujah.
Amen.
Alipoona Abel ameleta sacrifice ya nyama
Rĩrĩa onire Abeli arehe igongona rĩa nyama na thakame nĩyaitĩka, akĩigua wega mũno ngoro-inĩ yake.
na damu imemwagika, akasikia vizuri kwa roho yake. Bwana asifiwe sana.
Mwathani agocwo.
Kaini akirehe maboga,
Kaini akileta mboga,
Ngai aiguaga tangĩtahĩka.
Mungu karibu atapike.
Ambia mwenzako damu.
Ila ũcio ũngĩ thakame.
Praise the Lord.
Amen.
Noah gave a sacrifice.
Nuhu akatoa dhabihu.
Isaac gave a sacrifice.
Isaka akatoa dhabihu.
For the children of Israel to come out of Egypt, they gave a sacrifice.
Kwa wana wa Israeli
Not without blood, which he offered for himself and for the people's sins committed in ignorance.
Lakini ni kuhani mkuu peke yake aliyeingia ndani ya sehemu ya pili ya hema. Tena hii ilikuwa mara moja tu kwa mwaka, na hakuingia kamwe bila damu ambayo alitoa kwa ajili yake mwenyewe na kwa ajili ya dhambi za watu walizotenda bila kukusudia.
Hallelujah. The temple was divided into two parts.
Amen. Hekalu ilikuwa imegawanywa mara mbili.
There was the holy place and there was the Holy of Holies.
Kulikuwa mahali patakatifu na mahali patakatifu pa watakatifu.
This is what the Bible is calling the second part.
Hii ndio Biblia inaita sehemu ya pili.
And for the high priest to enter and sacrifice for the people,
Na kwa kuhani mkuu kuingia kutoa dhabihu kwa ajili ya watu.
the Bible says he went alone once in a year,
Biblia inasema aliingia peke yake mara moja kwa mwaka na si bila damu.
not without blood. Meaning, for him to enter, he had to carry blood
Kumaanisha mpaka aingie lazima angebeba damu
so that he can atone and sacrifice for the peace and for the sins of people,
ili akatoe dhabihu kwa sababu ya dhambi za watu
which they had committed knowingly or unknowingly.
ambazo walikuwa wamefanya wakijua ama bila kukusudia.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So when God sees blood, he overlooks sin.
Mungu anapoona damu haangalii dhambi tena.
Can I say that again?
Niseme tena,
When God sees blood, he overlooks sin.
Mungu akiona damu anakosa kuangalia dhambi.
The blood cleanses.
Hiyo damu inatakasa.
Praise the Lord.
Amen.
So the blood symbolized cleansing and purification.
Kwa hivyo damu inasimamia kutakaswa. Kutakaswa.
Hallelujah.
Amen.
Can I put it in a better way?
Hebu niseme hivi.
The blood represented settling of the matter.
Damu ilionyesha ni kwamba hayo mambo yamemaliziwa.
As long as he went with the blood, all what they had done that year, it was done away with.
Mradi tu ulienda na damu, yote waliokuwa wamefanya huo mwaka yalikuwa yanaondolewa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So today, I want to note this, that God is love.
Kwa hivyo leo nataka ujue hivi ya kwamba Mungu ni upendo.
Anybody who has a dispute with that?
Nani anaweza ng'ang'ania hilo?
God is love.
Mungu ni upendo.
We all acknowledge that.
Tunajua hivyo.
Praise the Lord.
Amen.
Now, God's expression of his love towards us
Kudhihirisha kwa Mungu kwa upendo kwetu sisi ni damu ya Yesu.
is the blood of Jesus. Praise the Lord.
Amen.
You know, you can express something in many ways.
Unajua unaweza onyesha jambo kwa njia nyingi.
When you're happy, you can tell somebody thank you.
Unapofurahia unaambia mtu asante.
You can smile at somebody.
Unaweza tabasamu kwa mtu.
You can hug somebody.
Unaweza kumbatia mtu.
Whatever way you use to show love.
Njia yote ile unatumia kuonyesha upendo.
But for God, his way of showing love is the blood of Jesus Christ.
Lakini kwa Mungu njia yake ya kuonyesha upendo ni damu ya Yesu Kristo.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Ambia mwenzako, na si kama ile ya kutafuta malaria.
Ĩno ũcio ti tere ya gũthima malaria.
Ukimweleza unamaanisha si kama ile ya kupima malaria.
Mwĩre ti tere ya gũthima malaria.
Unajua unaenda unadungwa hapa na unafanya.
Nĩ ũthiaga ũgathecwo hau. Ukauga Amen.
Bwana sasa. This one costed his son.
Hii iligharimu mwanawe.
Hallelujah.
Amen.
That is how God loves us.
Hivyo ndivyo Mungu anatupenda.
His only begotten son.
Mwana wake wa pekee.
Praise the Lord.
Amen.
And so, blood measures the love of God.
Kwa hivyo damu ndio kipimo cha upendo wa Mungu.
And through this blood, God creates a barrier between you and the works of darkness.
Na kupitia hii damu Mungu analeta kizuizi kati yako na kazi za giza.
Bwana sana.
Amen.
Let me show you how to pray.
Hebu nikwambie jinsi ya kuomba.
When you go and pray for your children, when you pray for somebody, before you finish, always say, I draw a bloodline between my son and the devil.
Unapoenda kuombea watoto wako, unapoombea mtu, kabla umalize, sema naweka mstari wa damu kati ya mwanangu na shetani.
If there is something that the devil can never cross,
Kama kuna kitu shetani hawezi vuka ni mstari wa damu.
it is bloodline. Na unajua tulisema damu ni halisi.
Na no turaige tugire thakame ni ama.
So we agreed that the blood is real.
Si tulikubaliana hivyo? Real. Damu ni halisi.
One day,
Siku moja
I decided myself, like that woman,
niliamua
to test whether blood is real.
kama yule mwanamke na mimi nione kama damu ni halisi.
So I was praying for a lady
Nilikuwa naombea mama
who had been possessed by demons for so long.
aliyekuwa amepagawa kwa muda.
Nikaamua wacha tu ni test.
Ngiuga reke ngerie tu.
Nikaitisha maji.
Ngĩtia maĩ.
Nikaiombea.
Ngĩmahoera.
Nikaita damu ya Yesu.
Ngiuga maya nĩ thakame ya Jesu.
Nikamwaga chini kama msalaba.
Ngĩita thĩ ta mũtharaba.
Nikamwambia unakanyaga hapa.
Ngĩmwĩra ũgũkinya haha, akiuga aca.
Akasema hapana. Ona vile mapepo inaligaga.
Nona ũrĩa ngoma ciĩtĩaga, aca.
Akasema hapana. Wakati alikataa, tulikuwa tumeenda na jamaa moja.
Rĩrĩa aregire, twathiĩte na mũndũ fulani, ngĩmwĩra no nginya angĩkinyanga, ngĩmwĩra ũkũmuoya igũrũ na niĩ ndĩmuoe igũrũ tũmũkinyangithie hau.
Nikamwambia tutafanya akanyage. Nikamwambia utamuinua na mimi nimuinue tumkanyagishe. I wish kuna mtu alichukua video kwa sababu ilikuwa drama ya kweli.
Na arĩ korwo kwĩ mũndũ woete video, tondũ yarĩ drama ya ma.
Tulikuwa tunamuinua, tukikuja kumkanyagisha miguu namna hii.
Tũkamuoya tũgĩũka kũmũkinyangithia hau, akoya tũmagũrũ ũguo.
Sasa imagine umeshika mtu
Ta ĩcirie ũnyitĩte mũndũ na nĩoete tũmagũrũ igũrũ ũguo,
na amefanya tu miguu hivi. Alisema sikanyagi damu.
akiuga niĩ ndirakinyanga thakame.
Hallelujah.
Haleluya.
This is how real it is.
Hivi ndivyo ilivyo halisi,
Meaning kutajia shetani damu.
kumaanisha kũgwetera ngoma thakame
Anajuaga hiyo ndio inammaliza.
akamenya ĩyo nĩyo ĩkũmũnina.
Hallelujah.
Mwathani agocwo.
So with this blood, God created a line.
Kwa hii damu Mungu akaweka mstari, akaweka kizuizi kati yako na shetani.
He created a barrier between you and the devil. Always declare a bloodline between you and the devil and the person you love.
Hebu tangaza kila wakati mstari wa damu kati yako na shetani na kwa wale unaopenda.
Hallelujah.
Haleluya.
And so from today, we are going to elevate the blood of Jesus Christ to the same point
Kuanzia leo tutaenda kuinua hii damu ya Yesu Kristo kwa mahali
in the heart of God, or to the same place where God puts it in his heart.
kama pale Mungu anaiweka katika moyo wake.
Hallelujah.
Amen.
I want to believe God that from this day we shall awaken our spirits
Nataka kuamini Mungu ya kwamba kuanzia leo tutainua roho zetu kujua ile nguvu katika damu ya Yesu.
to know the power in the blood of Jesus. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So there are five things I said that God has provided for us to get victory.
Kuna mambo matano nilisema ambayo Mungu amepeana ili sisi tupate ushindi, na nitayapitia kwa haraka.
I will go through them very fast. Hallelujah.
Amen.
Remember I said, the blood is real and it is powerful.
Kumbuka nilisema damu ni halisi na ina nguvu.
Can you say that?
Hebu sema hivyo.
The blood is real and it is powerful.
Damu ni halisi na ina nguvu.
Wale wanaongea kwa Kiswahili, damu ni halisi na iko na nguvu.
Thakame na hinya na ni ama.
Wale wanaongea na kikwao, thakame ni ya ma na ina hinya.
Arĩa mararia na gĩkwao. Damu ni halisi na ina nguvu.
Hallelujah.
Amen.
So number one, blood brings redemption, or we receive redemption through the blood.
Kwanza, damu inamaanisha ukombozi. Inaleta ukombozi
Hallelujah. And always finish through the blood of Jesus. Kwa sababu kunaweza kuwa na damu zingine.
kupitia, malizia kupitia kwa damu ya Yesu.
This is what the Bible says in Ephesians 1 verse 7.
Ũũ nĩguo Bible ĩraiga katika Efeso 1:7.
Hallelujah. Ephesians 1 verse 7.
Waefeso 1:7.
In him we have redemption through his blood, the forgiveness of sins according to the riches of his glory.
Ndani yake tunao ukombozi kwa njia ya damu yake, yaani msamaha wa dhambi sawasawa na wingi wa neema yake.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So our redemption has always come through the blood.
Ukombozi wetu unaja kupitia kwa damu.
You know the story of Adam and Eve.
Unajua habari ya Adamu na Hawa.
Praise the Lord.
Amen.
Now Satan came in the form of a snake
Shetani akaja kwa njia ya nyoka akadanganya Hawa.
and cheated Eve. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Into eating the fruit that was prohibited.
Mpaka akala lile tunda walilokanywa wasile,
And he made her husband, to eat the same fruit.
na akamfanya mumewe ale lile tunda.
And you know what happened?
Na unajua kilichofanyika?
By eating the fruit, Adam changed authority.
Kwa kula lile tunda, Adamu akabadilisha mamlaka.
Hallelujah.
Amen.
He changed from God to Satan.
Akabadilisha kutoka kwa Mungu kwenda kwa Shetani.
He made Satan his Lord because he doubted God.
Akafanya Shetani ndio bwana wake, maana alimshuku Mungu.
Hallelujah. So in bowing to Satan, he changed his authority from God to Satan.
Amen. Kwa kumwinamia Shetani, aligeuza mamlaka yake kutoka kwa Mungu kwenda kwa Shetani.
And with that single act, praise the Lord, with that single act,
Na kwa lile tendo moja tu, Bwana asifiwe. Kwa lile tendo moja tu,
Satan became the illegitimate ruler of the earth.
Shetani akawa ndiye mmiliki, mwenye mamlaka ya haramu katika dunia.
Because he was given authority by the man who was solely in authority on earth.
Maana alipewa mamlaka na yule mtu ambaye alikuwa amepewa mamlaka juu ya nchi.
So from that day, everything changed.
Kuanzia siku ile kila kitu kikabadilika.
The Bible says in Romans 5 verse 12,
Biblia inasema katika
12.
Warumi 5:12.
Therefore, just as through one man sin entered the world, and death through sin, and thus death spread to all men because all sinned.
Kwa hiyo kama vile dhambi ilivyoingia ulimwenguni kupitia kwa mtu mmoja, na kupitia dhambi hii mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi.
Hallelujah. So by his sinning, all of us were made sinners.
Kwa ile dhambi yake sisi wote tukafanyika wenye dhambi.
Sin entered through one man,
Dhambi zikaingia kwa mtu kupitia mtu mmoja, Adamu,
Adam, and the whole race was made sinners.
na wanadamu wote wakafanyika wenye dhambi.
That is why I always say that the law of God is different from the law of Kenya.
Ndio maana nasema kila wakati ya kwamba amri ya Mungu ni tofauti na amri ya Kenya.
The law of Kenya says you are innocent until proved guilty.
Amri ya Kenya yasema wewe hauna dhambi mpaka uonekane umekosea.
That is why we go to court to prove that somebody is guilty.
Ndio maana tunaenda mahakamani tukaone mtu akaonekane amekosea.
But according to the law of God, you are guilty until proved innocent.
Lakini kupitia amri ya Mungu, wewe ni mwenye dhambi mpaka uonekane wewe si mkosaji.
Hallelujah. Because through the sin of one man, all of us are born sinners.
Kwa sababu kupitia dhambi ya mtu mmoja sisi wote tunazaliwa tukiwa wenye dhambi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But thank God, He had a plan of the redemption of mankind.
Lakini nashukuru Mungu alikuwa na mpango wa kukomboa binadamu.
And because now this is the whole earth,
Na kwa sababu sasa hii ni dunia yote,
they could not be redeemed through a goat or a cow.
hawangekombolewa kupitia mbuzi ama ng'ombe.
And we were to be redeemed through one man, the Son of our Lord Jesus, the Son of God, Jesus Christ.
Walikuwa wakombolewe. Walikuwa wakombolewe kupitia mwanawe Yesu Kristo.
So it required his blood.
Ilihitaji damu yake.
Hallelujah.
Haleluya.
And can I note this?
Hebu niseme hivi.
That the greatest thing the blood of Jesus accomplished was this.
Jambo kuu zaidi ambalo damu ya Yesu ilitekeleza lilikuwa kwa hilo tendo,
By that act, it washed your sins away.
iliosha dhambi zako zikaondolewa
And you became as clean as snow.
na ukawa mweupe kama theluji.
Wewe ambaye umeokoka, kama umeokoka na unajua ndani yako umeokoka, inua mkono useme asante Yesu kwa damu yako iliyonikomboa.
We honokete, angĩkorwo wĩ mũhonoku, oe guoko uge nĩ wega Jesu nĩ ũndũ wa thakame ĩrĩa yangũrire.
Hallelujah.
Amen.
Wewe ambaye haujaokoka leo kuko na nafasi.
We ũtahonokete ũmũthĩ wĩna mwanya,
Because this blood is still real.
tondũ thakame ĩno nĩ ya ma.
Hallelujah. The best thing is, this blood, you don't have to pay for it.
Amen. Jambo lililo bora zaidi ni hii damu hauhitaji kulipia,
It was provided for on the cross.
ilipeanwa msalabani.
Hallelujah. So you don't have to buy it.
Amen. Hauhitaji kununua.
Hata utaendea kama ile watu wametula wanaendeaga Gikomba kwa mitaro kututengenezea sausage.
Ona ndũkũgĩra na ũrĩa andũ a mĩtura magĩraga Gĩkomba makĩenda gũthondeka sausage.
Umeelewa vile nimesema?
Wanyita ũrĩa ndĩrauga?
Bwana sasa.
Mwathani agocwo.
Si kama hiyo.
Ti teo.
This one you don't have to buy.
Hii hauhitaji kulipa.
You just have to joyfully accept it.
Unaipokea tu kwa furaha.
So if you are not born again, you can joyfully accept this.
Kama hujaokoka, unaweza pokea kwa furaha.
Hallelujah.
Haleluya.
And number two, this blood, on top of cleansing us, it also set us free from the curse of the law.
Jambo la pili, hii damu zaidi ya kutuosha pia inatuweka huru kutokana na laana ya sheria.
Sheria. Praise the Lord.
Amen.
It saved us.
Ilituokoa.
The first thing, we have received salvation through the blood.
Jambo la kwanza, tumepokea wokovu kupitia damu.
And number two, it has set us free from the curse of the law.
Pili, imetuweka huru kutoka laana ya sheria.
Galatians 3 verse 13
Wagalatia 3:13 na 14, Biblia inasema,
and 14, the Bible says, Galatians 13 and 14,
Wagalatia 3:13 na 14,
Christ has redeemed us from the curse of the law,
Kristo alitukomboa kutoka laana ya sheria
having become a curse for us.
kwa kufanyika laana kwa ajili yetu, kwa maana imeandikwa,
For it is written, cursed is everyone who hangs on a tree,
amelaaniwa yeye aangikwaye juu ya mti.
that the blessings of Abraham might come upon the Gentiles in Christ Jesus,
Alitukomboa ili kwamba baraka aliyopewa Abrahamu ipate kuwafikia watu wa mataifa kwa njia ya Kristo Yesu,
that we might receive the promises of the Spirit through faith.
ili kwa imani tupate kupokea ile ahadi ya Roho.
So, the blood of Jesus removed the curse of the law.
Damu ya Yesu iliondoa laana ya sheria.
What does the curse of the law involve?
Laana ya sheria inahusu nini?
It also involves poverty, diseases, sickness, lack, depression, all those things that the devil brings.
Inahusu maskini, magonjwa, maradhi, kukosa, msongo. Haya mambo yote ambayo shetani analeta.
That is what the blood is able to cleanse us from.
Haya ndiyo damu inaweza kutuondolea kutoka kwake.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Say, I am free from the curses.
Sema mimi niko huru kutoka kwa laana.
Siseme kama unaamini.
Uga wĩtĩkĩtie.
I am free from curses.
Niko huru kutoka kwa laana.
I have received the blessings of Abraham
Nimepokea baraka za Ibrahimu kupitia damu ya Yesu Kristo.
through the blood of Jesus. Pigia Yesu makofi.
Hũrĩra Yesu rũhĩ.
Hallelujah.
Haleluya.
Number two,
Jambo la pili,
what the blood is able to do.
ile ambayo damu inaweza fanya,
It gives us fellowship with God.
inatupatia ushirika na Mungu.
It gives us fellowship with God.
Inatupatia ushirika na Mungu.
So it is through the blood of Jesus that we get back the fellowship.
Ni kupitia damu ya Yesu ya kwamba tunapata tena ushirika.
In Hebrews 10 verse 19.
Katika Waibrania 10:19.
Hebrews 10 verse 19.
Waibrania 10:19
We are saying we get fellowship with God.
tunasema tunapata ushirika na Mungu.
The Bible says, having boldness to enter the holiest by the blood of Jesus. And let's see. Therefore, brethren, having boldness to enter the holiest by the blood of Jesus. Praise the Lord.
Amen.
You see, when man sins, when Adam sinned, he was chased out of the garden.
Mtu alipotenda dhambi, wakati Adamu alitenda dhambi, alifukuzwa kutoka bustani.
He was chased away from the presence of God.
Alifukuzwa kutoka kwa uwepo wa Mungu.
Remember before then, God used to come every evening to visit Moses.
Kumbuka kabla ya hapo, Mungu alikuwa anakuja kila jioni
I mean, to visit Adam.
kutembelea Adamu.
They had such a close fellowship.
Walikuwa na ushirika wa karibu.
But after sin came, he was chased away from the Garden of Eden.
Lakini baada ya dhambi kuingia, akafukuzwa kutoka kwa bustani la Edeni.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That is how far those people who have not accepted Jesus are from God.
Hivi ndivyo watu ambao hawajampokea Yesu walivyo mbali na Mungu.
Because the sin takes man away from God.
Kwa sababu dhambi inamuondoa mtu, inampeleka mbali na Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But through the blood of Jesus Christ, by his death on the cross, when we accept Jesus, that fellowship comes back.
Lakini kupitia damu ya Yesu Kristo, kwa kufa msalabani, tunapopokea Yesu, ule ushirika unarudi.
You become closer to God again.
Unakuwa karibu tena na Mungu.
You know, fellowship is closeness.
Unajua ushirika ni ule ukaribu.
Hello? Fellowship is closeness.
Ushirika ni kule kuwa karibu.
So when we say we have fellowship with God, we are saying we are friends with God.
Tunaposema tuna ushirika na Mungu, tunasema sisi ni marafiki na Mungu.
We are close again to God.
Tuko karibu tena na Mungu.
Hallelujah.
Amen.
So Adam fell and he was cast away.
Adamu akaanguka na akafukuzwa.
But through the death of Jesus on the cross, through his blood, we enjoy that friendship, that fellowship again in Jesus' name.
Lakini kupitia kifo cha Yesu msalabani, kupitia damu yake, tunafurahia ule urafiki, ule ushirika katika jina la Yesu.
Praise the Lord. So when you receive Jesus as Lord and Savior of your life, then you have fellowship and friendship with God.
Bwana asifiwe. Unapopona Yesu, pata Yesu kama mwokozi wa maisha yako, una ushirika na urafiki na Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Jesus said, when he was about to go, he said, I will no longer call you slaves.
Yesu akasema alipokuwa karibu kuondoka, akasema, sitawaita watumwa tena, sitawaita watumishi tena,
I will no longer call you servants. I will call you
nitawaita
alone. I will call you friend, because you have known my secrets.
marafiki, maana mmejua siri zangu.
So when we come to Jesus and when we accept to be washed by the blood, we are no longer servants.
Tunapokuja kwa Yesu na tunakubali kuoshwa kwa damu, sisi tena sio watumwa, tunakuwa marafiki.
We become friends. Say, I am a friend of Jesus.
Sema mimi ni rafiki wa Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
So because of the power of the blood of Jesus, every day, every moment, you can come to the presence of God.
Kwa sababu ya hiyo nguvu ya damu ya Yesu, kila siku, kila wakati unaweza kuja kwa uwepo wa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
When Jesus died on the cross, he took our curse.
Wakati Yesu alikufa msalabani, akachukua laana zetu.
Because the Bible says, cursed is everyone who hangs on a tree.
Maana Biblia inasema kulaaniwa ni yeyote aliyeangikwa kwa mti.
On the cross, he took our curse.
Kwa msalaba akachukua laana yetu.
And something very interesting happened.
Na jambo la ajabu likafanyika.
We have seen that the high priest who used to go to the Holy of Holies once in a year.
Tunaona kuhani mkuu alikuwa anaingia mahali pa patakatifu pa watakatifu mara moja kwa mwaka.
There was a barrier.
Kulikuwa na kizuizi, kulikuwa na pazia, ilikuwa kutoka juu mpaka chini.
There was a curtain that used to hang from top to bottom. Not everybody could go in.
Si kila mmoja angeingia.
Hallelujah.
Amen.
And even the high priest himself, before he entered, having cleansed himself and also carrying blood again, to cleanse himself again, he went as he went in, it is recorded,
Hata kuhani mkuu mwenyewe kabla aingie lazima angejitakasa na tena akiwa na damu ya kujitakasa tena. Alipokuwa anaingia, inakiliwa, alikuwa anafungwa kamba.
he used to have a rope.
On his leg.
Kwa mguu.
And he used to have bells on his hand.
Alikuwa na kengele amefungiwa kwa mkono,
So that as he sacrificed, as he went around doing his thing, people would hear the bells and they would know he is still alive.
ili akitoa dhabihu, anapoendelea kufanya shughuli zake, watu wangesikia zile kengele na wanajua bado yuko hai.
Hallelujah.
Haleluya.
If bells went silent, they would know he has died.
Kama kengele zingenyamaza, wangejua huyo amekufa.
And because they would not enter, that is why there was a rope.
Na kwa sababu hawangeingia, ndio maana kulikuwa na ile kamba
Na sehemu imebaki nje
na kishunje kemwe kemwe na wanaja makamo kushia.
ya kuvuta. That is how serious it was.
Hivyo ndivyo ilikuwa imemaanisha.
Praise the Lord.
Amen.
But when Jesus was on the cross and he said it is finished, there on the mountain, something happened down there.
Lakini wakati Yesu alikuwa msalabani, akasema yameisha. Pale mlimani kuna jambo lilifanyika pale chini.
The curtain of the temple was torn from up down.
Pazia katika hekalu ikapasuka kuanzia juu mpaka chini.
Hallelujah.
Haleluya.
What does that mean?
Hivyo ni kumaanisha nini?
By his blood, the curtain was removed.
Kwa damu yake pazia ikaondolewa, na wewe nami tunaweza ingia uwepo wa Mungu.
And you and me, we can access the presence of God. Hallelujah.
Amen.
We are friends of God.
Sisi ni marafiki wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Why then don't we go before God?
Ni kwa nini basi hatuendi mbele za Mungu?
Why don't we go before the presence of Jesus?
Kwa nini hatuendi kwa uwepo wa Mungu?
And yet he's our friend.
Na ni rafiki yetu na tuna ushirika naye.
And we have fellowship with him. From today, you have a friend in Jesus.
Kuanzia leo uko na rafiki katika Yesu.
Hallelujah. You have a friend you can trust and a friend you can lean on.
Amen. Una rafiki ambaye unaweza amini na rafiki ambaye unaweza egemea.
Praise the Lord.
Amen.
Now, another word for fellowship is communion.
Jambo neno lingine kwa ushirika ni communion.
Hallelujah. It is communion.
Communion.
And that is why when we are taking Holy Communion,
Na ndio maana tunapokula meza ya Bwana, haleluya, huwa tunakumbuka damu.
hallelujah, we always remember the blood. And this should always remind us that every time we take communion, it is bringing us closer.
Na hii inapaswa kutukumbusha ya kwamba kila wakati tunapokula ile meza ya Mungu inatuleta karibu kwa Kristo.
Praise the Lord.
Amen.
Jesus said, do this in remembrance of me.
Yesu akasema, fanya hivi kwa kunikumbuka mimi.
1 Corinthians 11, verse 23 to 26.
Wakorintho kwanza.
1 Corinthians 11, verse 23 to 26.
Wakorintho wa kwanza 11
He told us, or he commanded us, that every time we take communion, we should do it in his remembrance.
akatuamrisha ya kwamba kila wakati tunapopata meza tufanye kwa ukumbusho wake.
What does that mean?
Hivyo ni kumaanisha nini?
The communion should bring our closeness to Jesus.
Ile communion inapasa kutuleta karibu na Yesu, hata karibu zaidi.
Even closer. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And that communion, hallelujah, that celebration of the blood should always be a reminder that something happened on the cross for you.
Na ule ushirika, amen, kule kusherehekea damu inapasa kutukumbusha ya kwamba kuna kitu kilifanyika msalabani.
Praise the Lord.
Amen.
Number three, we receive healing through the blood.
Jambo la tatu, tulipokea uponyaji kupitia damu.
We receive. We receive healing through the blood of Jesus.
Tunapokea uponyaji kupitia damu ya Yesu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The Bible says in Isaiah 53 verse 5.
Biblia inasema katika Isaya 53:5.
Yeah, Isaiah 53 verse 5.
Isaya 53:5 mstari wa 5. Kwa damu
That Jesus said, shed
ambayo Yesu alitoa
by the nails that were pierced on his hand
kwa ile misumari iliyokuwa inamdunga mikono na miguu yake.
and his legs. But before he reached the cross,
Lakini kabla afike msalabani alikuwa amechapwa.
he was beaten. And so, during that time,
Na unajua wakati ule
the whip that those people used to use,
kile kiboko walikuwa wanatumia kilikuwa na matawi.
it had branches. Yes, it had branches.
Kulikuwa na matawi.
And what used to happen,
Na kile kilikuwa kinafanyika,
if you would be whipped with that whip once,
kama ungecharazwa na kile kiboko mara moja, ili kiondoke kwa mwili wako,
for it to leave your body, it came out with skin.
kilitoka na ngozi.
So every time you are whipped, what would follow is a flow of blood.
Kila wakati unacharazwa, ile inafanya ni mchururizo wa damu.
Praise the Lord.
Amen.
And so by that blood that came from the whips,
Kwa hivyo kutoka ile damu ambayo ilitoka kwa micharazo ya Yesu, amen, kule kujeruhiwa, tunapokea uponyaji wetu.
hallelujah, that breathing, we receive our healing. Praise the Lord.
Amen.
When you feel sick,
Unapopata na ugonjwa,
even before you go to the doctor, do you remember
hata kabla ya kwenda kwa daktari,
Receive, they have been released to us by demons.
Kwa sababu magonjwa mengine huwa tunapata yameachiliwa na mapepo.
So if they have been released by demons, you go to the doctor alone, the effect will continue.
Na kama yameachiliwa na mapepo, ukienda kwa daktari peke yake itaendelea tu.
Praise the Lord.
Amen.
But when you apply the blood, the demonic effect is gone.
Lakini ukiitisha damu, yale madhara ya kishetani yanaondoka.
What remains is healing.
Ile inabakia ni uponyaji.
I hope somebody got that.
Naomba umesikia hilo.
Hallelujah.
Amen.
There is one young man I prayed for.
Kuna kijana mmoja niliombea,
And later we sat down to talk.
na baadaye tukaketi kuongea, na akaniambia hivi
And this is what he told me. That many of the sicknesses the Christians have,
ya kwamba maradhi mengi ambayo Wakristo wako nayo yanaachiliwa na shetani.
they are released by the devil. And their effects cannot be finished by the doctor.
Na athari zake haziwezi kuondolewa na daktari,
It can only be finished by the blood.
yanaondolewa tu na damu.
So the doctor will treat.
Kwa hivyo daktari atatibu,
But the spirit behind that sickness will follow you.
lakini roho ambayo iko nyuma ya kile kitu bado itakufuata.
So to make sure that that never follow you, even before when you get that headache, before you take tablets, first of all, apply the blood in your life.
Kuhakikisha lile halikufuati, hata ukiumwa na kile kichwa, kabla ya kumeza dawa, kwanza nena damu katika maisha yako, kisha ufuatilie kutibiwa.
And then you can follow treatment if you need. Hallelujah.
Haleluya.
I hope somebody got that.
Naomba unashika hilo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So by his going to the cross, he carried our spiritual torment.
Kwa yeye kwenda msalabani, akabeba kusumbuliwa kwetu kwa kiroho.
Praise the Lord.
Amen.
For our sins.
Kwa dhambi zetu.
He carried our mental distress.
Akabeba kusumbuliwa kwetu kiakili,
Yes. For our worries.
kwa kusumbuka kwetu.
Praise the Lord.
Amen.
He carried our cares.
Akabeba masumbufu yetu.
He carried our sorrows and fear.
Akabeba hofu zetu.
He carried our physical pain.
Akabeba uchungu wetu, uchungu.
Uchungu wa mwili. And he carried sicknesses and diseases.
Akabeba magonjwa na maradhi.
So by his stripes, we are healed.
Kwa majeraha yake tunaponywa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So it is always good to know that even when you take communion, communion itself can heal you.
Ni vizuri kujua tukila ile meza inaweza kukuponya yenyewe.
Because when you take communion, you are taking the blood.
Maana unapokula meza ya Bwana unachukua ile damu.
Kuna mama moja alitoa ushuhuda hapa, na sijui kama watu wengi walishika.
Kwĩ mũtumia ũmwe warutire wĩra haha, ndiũĩ kana andũ nĩmanyitire,
Alisema alikuwa amekuja kushukuru kwa sababu ya mtoto.
okĩte gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa mwana, akiuga rĩrĩa ahonokire
Alisema wakati aliokoka, baada ya wiki moja mbili akapata kuna communion.
thutha wa wiki ĩmwe kana igĩrĩ agĩkora kwĩna gĩathĩ,
Na wakati nilikuwa ninaongea nikasema hii communion ni ya uponyaji.
na rĩrĩa ndaririe ngiuga gĩathĩ gĩkĩ nĩ kĩa ũhonio.
Praise the Lord.
Mwathani agocwo.
Yeye akasema nimekuwa mgonjwa kwa muda mrefu.
Akiuga ngoretwo ndĩ mũrwaru ihinda,
Na kama amesema ni ya uponyaji, mimi nikiikunywa ninakunywa nipate uponyaji.
na angĩkorwo uga nĩ kĩa kũhonio, niĩ ngĩnyua ngũnyua nĩgetha hone.
Alikuwa na shida ya mgongo na pelvic.
Arĩ na thĩna wa mũgongo na pelvic, na ndagĩtarĩ akamwĩra ndakagĩa mwana ũngĩ nĩ ũndũ wa thĩna ũcio.
Na hata daktari alikuwa amemwambia hatawahi pata mtoto mwingine kwa sababu ya hiyo shida. Hiyo story nilisikia amesimama tu hapa.
Rũgano rũu ndaiguire arũgamĩte haha.
Bwana sana.
Mwathani agocwo.
Wakati alienda akapona na akakaa akasikia, oh, ile kitu ni kama ilienda.
Rĩrĩa athire akĩhona, agĩikaikara akĩigua ĩ ũndũ ũcio anga nĩ wathirire.
Alisema kuprove atapata mtoto mwingine.
Aigire nĩgetha approve nĩ ekũgĩa na mwana ũngĩ.
Mwenye daktari alikuwa amesema hatawahi pata.
Ũrĩa ndagĩtarĩ aigĩte ndakagĩa.
So hiyo siku alikuwa amesimama hapa, alikuwa amesema nimesimama hapa na mtoto kusema nilipona.
Mũthenya ũcio arũgamĩte haha augire ndarũgama haha na mwana kuga ndĩ mũhonu.
Aliponywa na nini?
Ahonirio nĩ kĩĩ?
Damu.
Thakame.
Wewe ulikunywa kama juice.
We wanyuire ta juice, we anyuire ũhonio.
Yeye alikunywa kama uponyaji. Hallelujah.
Mwathani agocwo.
That blood can become anything you want to call it.
Hiyo damu inaweza fanyika chochote unachotaka ifanyike.
Hallelujah.
Amen.
As long as you do it by faith.
Bora tu ufanye kwa imani.
You are sick, take it by faith.
Wewe ni mgonjwa, chukua kwa imani, utapokea uponyaji.
You receive your healing. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You receive your restoration.
Utapokea urejesho.
When you take it and you are struggling with the sin, and you tell Jesus, I was redeemed by your blood, I am taking this.
Ukichukua na unang'ang'ana na dhambi na uambie Yesu, nilikombolewa na damu yako na chukua hii, unaenda ukiwa umekombolewa.
You go home redeemed. Hallelujah.
Amen.
That is why Paul told the Corinthians, that scripture we read during the Holy Communion.
Ndio maana Paulo akaambia Wakorintho, ile tunasoma wakati wa meza ya Bwana,
That is 1 Corinthians 11.
Wakorintho wa kwanza 11, ukisoma mstari wa 30, Biblia inasema, Wakorintho wa kwanza 11:30,
If you read verse 30, the Bible says, 1 Corinthians 11 verse 30. For this reason, many are weak And sick among you, and many sleep.
Hii ndiyo sababu wengi miongoni mwenu ni wagonjwa na dhaifu, na wengine wenu hata wamekufa.
Out there, he had talked about taking it wrongly.
Hapo juu alikuwa amenena kuhusu kuichukua
Taking communion without knowledge.
kwa kukosa kujua,
Taking it without seriousness.
kukosa kumaanisha.
Praise the Lord.
Amen.
So from today, when you take communion, know that it is bringing you closer to Christ.
Kuanzia leo unapokula ile meza ya Bwana, jua inakurudisha karibu na Kristo,
It is bringing you your fellowship stronger with Christ.
inafanya ushirika wako na Kristo kuwa mwenye nguvu.
Hallelujah.
Amen.
Number four.
Jambo la nne, nilisema ni matano, la nne, tunapata ulinzi kupitia damu ya Yesu.
You say there are five. Number four, we get protection through the blood of Jesus. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We get protection through the blood of Jesus.
Tunapata ulinzi kupitia damu ya Yesu.
This is very powerful.
Ili na nguvu.
Exodus 12 verse 13.
Kutoka 12,
Exodus 12 verse 13.
Kutoka 12 mstari wa 13.
Hallelujah. The Bible says, now the blood shall be a sign for you on the houses where you are.
Biblia inasema damu itakuwa ishara kwa ajili yenu kwa kuonyesha nyumba ambazo mtakuwamo.
And when I see the blood, I will pass over you.
Nami nitakapoiona damu nitapita juu yenu.
And the plague shall not be on you to destroy you when I strike the land, when I strike the land of Egypt.
Hakuna pigo la uharibifu litakalowaguza ninyi nitakapoipiga Misri.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So the last plague in Egypt before the children of Israel left,
Kukawa na tauni kabla wana wa Israeli kuondoka Misri.
God was defeating the God of life in Egypt.
Mungu alikuwa anashinda yule Mungu wa uhai katika Misri.
You know, Egypt, they had 10 gods.
Misri walikuwa na miungu 10.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And each and every plague, it was to defeat a certain god.
Na kila tauni ilikuwa ya kushinda mungu fulani.
So the strongest was the God of life.
Mwenye nguvu zaidi alikuwa ni yule Mungu wa uhai.
Hallelujah.
Amen.
So when God was killing the firstborn, he was telling them, your strongest God is as weak as you are.
Kwa hivyo Mungu alipokuwa anaua wazaliwa wa kwanza, alikuwa anawaambia Mungu wenu ambaye mnaona ako na nguvu ni mdhaifu kama ninyi.
Hallelujah.
Amen.
And so, for the Israelites not to be affected,
Ili Waisraeli wasiadhiriwe,
for them to be protected from the angel of death.
ili wakalindwe kutoka na malaika wa kifo.
Huyu malaika hakuwa anajua an Egyptians ama an Israelite.
Mũraika ũyũ ndakũranaga Mũmisiri kana Mũisiraeli.
Malaika anajuaga mtu ni mtu.
Mũraika ũyũ mũndũ nĩ mũndũ.
Yeye kuna kitu kilikuwa kinamwambia si hapa.
Kũrĩ kĩndũ kĩamwĩraga ti gũkũ.
Damu.
Thakame.
Bwana sana.
Mwathani agocwo.
And so the Bible says, when I see the blood, I will pass over you.
Kwa hivyo Biblia inasema nitakapoona damu nitapita juu yenu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The blood of Jesus brings protection.
Damu ya Yesu inaleta ulinzi.
So every time you say, I apply the blood, I plead the blood of my life,
Kila wakati unasema naitisha damu katika maisha yangu,
there are evil angels who pass over you
kuna malaika waovu ambao watakupitia juu yako, maana wanaona damu.
because they see the blood. When you sleep and say, I cover my house with the blood of Jesus,
Unapolala unasema nafunika nyumba yangu kwa damu ya Yesu.
the angels who roam around at night bringing sicknesses and evil things,
Malaika ambao wanatangatanga usiku wakileta magonjwa na maovu watakupitia.
they will pass over you. What about when you forget?
Na je, ukisahau?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
There are evil things that come to us because we forget we have protection.
Kuna maovu. Kuna maovu yanatujia kwa sababu tunasahau ya kwamba tuna ulinzi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Unaweza kuwa uko na neti ya mosquito
No ukorwo na neti ya rwagĩ
na iko juu ya kitanda,
na igũrũ wa gĩtanda no nĩ ngundĩke.
lakini imefungwa. Kukua iko pale haimaanishi mbu haitakuuma.
Gũkorwo ĩ harĩa ti kuga rwagĩ rũtigũkũrũma,
Na si kumaanisha hutapata malaria.
na ti kuga ndũkũgĩa na malaria.
Utapata malaria na ulikuwa na neti kwa nyumba yako na kwa juu ya kitanda.
Ũkũgĩa na malaria na warĩ na wĩna neti mũciĩ na harĩa igũrũ.
There are many people who are afflicted by the devil
Kuna watu wengi wanaathiriwa na shetani wakati damu ipo,
when the blood is available. When you don't appropriate that blood.
maana huitishi ile damu.
Hallelujah.
Amen.
So for these people not to be affected by the spirit, by the angel of death.
Kwa hao watu wasiathiriwe na malaika wa kifo.
Hallelujah.
Haleluya.
They had to apply the blood on their door.
Lazima wangeweka damu kwa miimo ya nyumba zao.
From today, learn to apply the blood on your doorpost.
Kuanzia leo jifundishe kuweka damu katika miimo ya nyumba yako.
Learn to apply the blood on your business.
Jifundishe kuweka damu katika biashara yako.
Hallelujah.
Amen.
Learn to apply the blood on your children.
Jifundishe kupaka hiyo damu kwa watoto wako.
Unajua usiku Mingi sana inaendelea
No. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno mathiaga na mbere
na ni mabaya.
moru.
We can only be redeemed by the blood.
Tunaweza tu lindwa na hii damu.
Hallelujah.
Amen.
Kuna kanisa moja yetu
Gwĩ kanitha ũmwe witũ
nikipita nikakuta kuna mwenda wazimu amekuja.
ngĩhĩtũka ngĩkora mũndũ mũgũrũki
Amekuja hapo karibu na gate ya church na ameasha moto.
okĩte hau hakuhĩ na ngĩti ya kanitha agakia mwaki.
Nikajua hii inamaanisha kitu.
Ngĩmenya haha harauga hena ũndũ ũrauga.
Nikapigia pastor nikamwambia una mgeni kwa gate.
Ngĩhũrĩra pastor ngĩmwĩra wĩna mũgeni wĩ gĩti-inĩ
Na huyo lazima umfukuze.
na no nginya ũmũingate.
Nikaona pastor hakuelewa.
Ngĩona pastor ndananyita.
One day I had a voice.
Siku moja nikasikia sauti
Ikaniambia niende kwa hiyo church.
ikĩnjĩra thiĩ kanitha-inĩ ũcio.
Nilienda.
Ngĩthiĩ.
Kulikuwa bado na giza giza kidogo.
Kwarĩ na tũmairia ta thaa 11 kĩroko.
Around 5 in the morning. Do you know what happened?
Unajua kulifanyika nini?
Nilipata yule mwenda wazimu ameinua mikono ameelekeza church.
Ndakorire mũgũrũki ũrĩa oete moko igũrũ amerekeirie kanitha.
Alikuwa anabariki.
Kũrathima arathimaga.
Ni swali tunaulizana.
Nĩ kũũrania tũrorania.
Alikuwa anabariki.
Nĩ kũrathima arathimaga.
Hivyo ndivyo wanafanyaga kwa nyumba zetu.
Ũguo nĩguo mekaga ona nyũmba-inĩ citũ.
Have you ever wondered what the night runners do?
Umewahi jiuliza wale wanaokimbia usiku wanafanya nini?
Ama huwa wana practice ndio waende Kasarani?
Kana makorwo magĩ practice gũthiĩ Kasarani ihenya.
Unajua watu wanasikiaga kuna night runners na wanafikiriaga ni fiction.
Nĩ andũ maiguaga nĩ kũrĩ night runners mageciria no ũndũ wa gwĩcirĩrĩria ũguo.
Unajua wakianza hizo mbio huwa wako na nguvu ya shetani.
Makĩambia ihenya rĩu makoragwo na hinya wa ngoma.
Si unasikiaga wale ambao wanasaidika wanasemaga hawakujua ni kwa nini wanakimbia.
Nĩ wona arĩa mateithĩkaga thutha ũcio maiga matiũĩ mateng'eraga nĩkĩ.
So in the process ya kukimbia, wakipitia kwa gate yako, wanainua mikono wanasema tu vitu, alafu wanaendelea, wanapata ya mwingine wanasema tu vitu.
Magĩteng'era ũguo magera ngĩti-inĩ yaku, makoya moko makaiga maũndũ, magathiĩ na mbere, makona ĩngĩ makauga maũndũ.
Huwa wanaachilia vitu za kishetani.
Nĩ kũrekereria marekagĩrĩria maũndũ ma ngoma.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Lakini ukisema I apply the blood of Jesus
No waiga nĩ ndahaka thakame ya Jesu kwa mlango wangu, akinya gĩti-inĩ yaku ageria kuoya agacokia ũguo, akaiga gũkũ kwĩna thakame, agathiĩ na mbere.
on my gate, akifika kwa gate yako, akijaribu kuinua anafanya na huku na huku kuna damu, anaendelea. Hallelujah.
Amen.
We have the blood of Jesus, which is not with limit, it has unlimited supply.
Tuko na hii damu ya Yesu Kristo ambayo haina kipimo.
Hallelujah.
Amen.
Hiyo damu haununui, ni kuijua na kuitumia.
Ĩyo thakame ndũragũra, nĩ kũmĩmenya na kũmĩhũthĩra.
Praise the Lord.
Amen.
Apply the blood into whatever situation.
Hebu paka hiyo damu katika hali zote, na ndĩmwĩraga ona wenda gwĩka ũndũ ũroneka.
Na ninawaambiaga hata ukitaka kuifanya practically. Praise the Lord.
Amen.
Ombea maji, weka chumvi, ite damu ya Yesu.
Hoera maĩ mekĩre cumbĩ mete thakame ya Jesu.
Ukitoka kwa biashara yako jioni, si mlango ni yako na biashara ni yako, hata kama umemwagilia.
Wathiĩ kwaima biacara yaku hwaĩ-inĩ, ithe mũrango ti waku na biashara nĩ yaku, itĩrĩria maĩ macio. Amen.
Na mwenye atakuuliza mwambie it's my life.
Na ũrĩa ũgũkũria mwĩre mũtũrĩre nĩ wakwa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama unapigia Yesu makofi, pigie makofi mara ngapi?
Akorwo ũrahũra Jesu rũhĩ, mũhũre rũhĩ rwega.
Unajua kile kinatusumbua Wakristo
Nĩũĩ kĩrĩa gĩtũthumbũraga Akristo nĩ guoya
ni woga na kuuliza watu watasema nini.
na kũũria andũ mekuga atĩa.
Wakati unafilisika wanasemaga nini?
Rĩrĩa ũrahara rĩ moigaga atĩa?
Hallelujah.
Haleluya.
Si wanafanya vitu zao.
Ithe ti maũndũ maya mekaga na ithuĩ tũtigeke maitũ nĩkĩ?
Kwa nini tusifanye yetu? They do their thing, we do our thing.
Wakifanya yao tunafanya yetu, ni maisha ni yetu.
It's our life. Bwana sasa.
Amen.
Ukimaliza kuuza kwa kibanda, wewe unabeba tu maji na kachupa umeita damu ya Yesu.
Warĩkia kwendia kĩbanda-inĩ ũgakua maĩ na cuba ũkauga nĩ thakame ya Jesu.
Ukitoka jioni mwagilia na useme hiyo ni damu ya Yesu.
Ũkĩinũka hwaĩ-inĩ ũgatiga waitĩrĩria ũkaiga ĩyo nĩ thakame ya Jesu.
Wachawi wakuja kukalia, wanachomwa na damu. Hallelujah.
Amen.
Apply the blood.
Paka damu.
Kuna mzee mmoja alinifurahisha sana.
He mũthuri mwangenirie mũno,
Anauzaga machungwa na matunda na mikokoteni, wale wanaekaga Thika.
endagia matunda, macungwa na ndũ na mikokoteni.
Sasa alikuja kwa ofisi.
Agĩũka obici akĩnjĩra nĩageretie
Akaniambia amejaribu na biashara yake, akileta matunda zinaoza.
na biashara yake ndĩrathiĩ na mbere, agũra matunda magathũka, na ũrĩa mariganĩtie endagia magathira.
Na neighbor yake anauza inaisha. Nikamwambia anauzaga mpaka yako.
Ngĩmwĩra endagia nginya maku.
Bwana sana.
Amen.
Na nikamwambia kutoka leo unaweza chagua
Na ngĩmwĩra kuma ũmũthĩ no ũcagũre kũinũka kana kwendia.
kwenda nyumbani ama kuuza. Kamuuliza unataka nini?
Ngĩmũria ũrenda atĩa?
Kuuza.
Kwendia.
Kamwambia sawa.
Ngĩmwĩra no wega.
Asubuhi ukienda, beba maji umeombea, umeita damu ya Yesu.
Rũcinĩ wathiĩ kua maĩ ũhoeire ũkamwĩra nĩ thakame ya Jesũ.
Ukitoka jioni, mwaga hapo kwako na kwake.
Ũkiuma hwaĩ-inĩ ita hau haku na hake.
Unajua maji, mtu hauzangi maji si kweli?
Rĩu maĩ no magũthiĩ ũkĩona.
So akiuliza mwambie ni sorry, ni vile imekuja.
Mũrie nĩ kũrĩa moka na kũu.
So akamwaga.
Agĩita.
Baada ya siku mbili akanipigia akaniambia hata yule alitoroka.
Thutha wa thikũ igĩrĩ akĩhũrĩra akĩnjĩra ona ũcio nĩ arorire.
Kwani alitoroka alikuwa anafikiria nini? Kwa sababu damu yenye ilimwagika ilimfukuza.
Tondũ thakame ĩrĩa yaitĩkire nĩyamũingatire.
The blood of Jesus is real.
Damu ya Yesu ni halisi.
Apply the blood in every situation.
Utumie damu kwa kila hali.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Finally, praise the Lord.
Mwisho kabisa. Bwana asifiwe.
We get authority
Tunapata mamlaka
over the devil through the blood of Jesus.
juu ya shetani kupitia damu ya Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
We get authority over the devil through the blood of Jesus.
Tunapata mamlaka juu ya shetani kupitia damu ya Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Revelation 12, verse 11.
Ufunuo 12:11.
And then we are done.
Kisha tumalizie.
Hallelujah. Revelation 12, verse 11.
Ufunuo 12 mstari wa 11.
Let's start from 10.
Tuanzie 10.
Then I heard a loud voice saying in heaven, "Now salvation and strength and the kingdom of our God and the power of his Christ has come. For the accuser of our brethren, who accused them before our God day and night, has been cast down."
Kisha nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa wokovu na uweza na ufalme wa Mungu wetu umekuja na mamlaka ya Kristo wake. Kwa kuwa ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, anayewashtaki mbele za Mungu usiku na mchana.
Verse 11.
11. Nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao, wala wao hawakuyapenda maisha yao hata kufa.
Hallelujah.
Amen.
And they overcame him by the blood of the Lamb and by the word of their testimony. And they did not love their lives to the death. Praise the Lord.
Amen.
So, verse 10, the accuser has been thrown down.
Mstari wa 10, mshtaki amerushwa chini.
The devil has been thrown down from heaven.
Shetani ametupwa chini kutoka mbinguni.
He has become the ruler.
Amekuwa mtawala.
Praise the Lord.
Amen.
And then verse 11 now says, and they overcame him
Mstari wa 11 unasema, nao wakamshinda
by the word of their testimony and by the blood of the Lamb.
kwa neno la ushuhuda wao na kwa damu ya mwana kondoo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So what does that mean?
Inamaanisha nini hiyo?
Hallelujah.
Amen.
You must speak
Lazima unene damu,
the blood. The word of their testimony and by the blood.
neno la ushuhuda na kwa damu.
Praise the Lord.
Amen.
So this is something that you must speak.
Hili ni jambo ambalo lazima ulinene.
Unaenda ukimwambia shetani tumekushinda
Ugathiĩ ũkĩraga ngoma nĩngũhotete kũhĩtũkĩra thakame ya Jesũ.
kupitia kwa damu ya Yesu. Ukimwambia na nguvu zako atakucharaza.
Wamwĩra na hinya waku nĩegũkũhũra.
Lakini ukimwambia kupitia kwa damu ya Yesu.
No wamwĩra kũhĩtũkĩra thakame ya Jesũ.
When you confess you are born again, and then you declare victory through the blood, then you become a victor.
Unapoakiri umeokolewa, kisha unatangaza ushindi kupitia damu, unakuwa mshindi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
As I finish, I say this.
Ninapomaliza nasema hivi,
There is one person who knows the strength of the blood
kuna mtu mmoja ambaye anajua nguvu katika damu kuliko wewe.
better than you. He knows the power and the authority that the blood has.
Anajua nguvu na mamlaka ambayo iko katika damu.
Najua ni nani?
No.
The devil.
Shaitani.
Hallelujah. He knows the power and the authority in the blood.
Amen. Anajua nguvu na mamlaka iliyoko katika damu.
So what does he do?
Anafanya nini?
He makes sure he has kept the believers ignorant.
Anahakikisha ameweka waumini kama hawaelewi.
You are kept ignorant.
Unawekwa kama hauelewi.
You don't remember.
Hukumbuki.
When you go to pray, you finish your prayers without mentioning the blood.
Unapoenda kuomba, unamaliza maombi bila kutaja damu.
The devil knows he will get you because he knows the power and the authority.
Shetani anajua atakupata, maana anajua nguvu na mamlaka.
But the minute you say, through the blood of Jesus,
Lakini wakati unaponena kupitia damu ya Yesu Ciugo icio ingĩ ona ngoma ndaiguaga,
Kwa sababu hiyo kusema kupitia kwa damu,
tondũ kuga kũhetũkĩra thakame akaigua ũheni
anasikia radi. Thitima.
thitima.
Bwana sana.
Amen.
That is how powerful the blood is.
Hivyo ndivyo damu ilivyo na nguvu.
You know, when I pray, I enjoy a lot.
Unajua, unapoomba nafurahia sana kusema kupitia damu naingia kwa anga ya kiroho.
Saying through the blood, I enter into the spiritual realm. Unajua vita inakuwaga juu, si huku.
Nĩ haro ĩkoragwo igũrũ, ti gũkũ thĩ, ĩkoragwo igũrũ.
Vita inakuwaga juu. And so every time I say I enter through the blood,
Kwa hivyo kila wakati nikisema naingia kupitia damu, menyaga ni freelance.
najuaga ni freelance. Hapa hakuna competition.
Kũu gũtirĩ mashindano, maana naingia pale na niko na silaha, damu ya Yesu.
Because I enter there and I have a weapon, the blood of Jesus. You can do that.
Unaweza fanya hivyo,
You can enter into the spiritual realm.
unaweza ingia kwa anga ya kiroho.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Na sasa, kwa sababu tulimalizia na huku tumetoka.
Na rĩu tondũ twarĩkanĩire kũu twaumire,
See, that is what we did the other Sunday.
sivyo ndivyo tulifanya Sunday iliyopita.
We disconnected ourselves from our bloodline.
Tulijitoa kwa uzao wetu.
Hallelujah. We disconnected ourselves from the curses.
Amen. Tulijiondoa kwa laana na tukaamini.
And you believed it. Praise the Lord.
Amen.
Sasa tuachane na ya huko.
Rĩu tũtigane na mau nĩ marĩku tũrĩingĩraga
Imemaliziwa. Sasa tutakuwa tunaingia. And we are going to go to our tomorrow.
na tutakuwa tunaingia kwa kesho yetu.
We are going to shape our future through the blood of Jesus.
Tutaunda kesho yetu kupitia damu ya Yesu.
So from now, as you pray for your children, usikuwa unasema ati dhambi za mababu hizo zimeisha.
Kuanzia sasa unapoombea watoto wako, ndũkaugage mehia ma maguka mau nĩ mathirire,
Usikuwa unasema ati vitu za babu na nini.
ndũkauge maũndũ ma aguka mau nĩ twaninire.
Hizo tulimalizia. Hakuna mtu ako kwa nyungu tena.
Gũtirĩ mũndũ wĩ nyũngũ-inĩ rĩngĩ,
Hakuna picha ziko kwa nyungu. Hakuna nguo ziko kwa nyungu.
gũtirĩ nguo cia nyũngũ-inĩ.
Hiyo tulimalizia.
Rĩu nĩ twarĩkirie.
Sasa tunapoingia katika ulimwengu wa kiroho, it is about our tomorrow.
Rĩu twaingĩra thĩ ya kĩroho, ni kuhusu kesho yetu.
We shape the tomorrow of our children.
Tunaunda kesho ya watoto wetu.
Hallelujah.
Haleluya.
Because our past is dealt with.
Maana haya yaliyopita yameshughulikiwa na waingĩra na thakame,
Na ukiingia na damu, shetani anaangalia akiwa mbali.
shaitani akarore haraihu.
Praise the Lord.
Amen.
We have the secret.
Tuko na siri, uko na silaha, unaweza unda kesho yako, unaweza unda kesho ya watoto wako, unaweza unda kesho ya kizazi kwa damu ya Yesu.
You have the weapon. You can shape your future. You can shape the future of your children. You can shape the future of generations by the blood of Jesus. Because when you mention and come with the blood, the devil gives way.
Maana unapotaja na kuja na damu, shetani anaondokea.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
I believe now you are a stronger Christian.
Naamini sasa wewe ni Mkristo aliye na nguvu zaidi.
Hallelujah.
Haleluya.
You are a stronger Christian.
Wewe ni Mkristo aliye na nguvu zaidi.
And from today, as you go before God, go with authority, because you have the power through the blood and the name of Jesus.
Na kuanzia leo unapoenda mbele za Mungu, enda kwa mamlaka, maana una nguvu kupitia damu na jina la Yesu.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani agocwo.
May the blood of Jesus become real
Hebu damu ya Yesu ikawe halisi katika maisha ya kila muumini.
in the life of every believer. I wish you can close your eyes and see yourself inside a blood clothing.
Naomba ungefunga macho ujione katika hiyo damu,
Hebu funga macho yako ujione kama umefunikwa na kiguo ya damu.
uone uhumbĩrĩtwo na nguo ya thakame.
That is the protection and the covering you have.
Huo ndio ulinzi na kufunikwa ambao uko nayo.
And every time you pray, I want you to imagine that covering on you.
Na kila wakati unapoomba, nataka ufikirie kule kufunikwa.
Just declare that covering on yourself.
Hebu tangaza ule ufuniko kwako, kule kufunikwa kwa jamii yako.
The covering on your family. When you are in the vehicle, just declare the covering of the blood.
Ukiwa katika gari, tangaza kufunikwa kwa damu.
And the blood is real.
Na damu ni halisi, damu ni halisi, ni yetu ili tukachukue.
The blood is real. It is ours to appropriate. Hallelujah.
Amen.
Nataka tusimame kwa miguu yetu.
Wenda tũrũgame na magũrũ maitũ.
Hallelujah.
Amen.
Declared we are not guilty. This blood declared we are not guilty.
Ilitangaza ya kwamba sisi si wa kuhukumiwa tena,
We are free from sin.
tumeondolewa kwa dhambi.
Hallelujah.
Amen.
This blood removed the affairs of Satan out of our lives
Hii damu ikaondoa mambo ya shetani kwa maisha yetu
and the lives of our families.
na maisha ya jamii zetu.
So the key thing here now
Kwa hivyo jambo la muhimu hapa ni kuamini.
is faith. Do you believe?
Unaamini?
Do you believe?
Unaamini?
When you mention the blood, do you believe?
Unapotaja damu, unaamini?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And so every time you talk about the blood,
Kila wakati unanena kuhusu damu, sema kama unamaanisha.
say it like you mean it. Every time you sing about the blood, sing like you believe it.
Kila wakati unapoimba kuhusu damu, imba kama unaamini.
Because unless you believe it,
Maana isipokuwa tu uamini, hauwezi kuifanya katika maisha yako.
it can never apply in your life. Hallelujah.
Amen.
If you are here, you are not born again.
Kama uko hapa na hujaokoka,
This blood We are talking about cannot apply in your life
Hii damu ambayo tunanena haiwezi kukusaidia maishani mwako, maana haujatakaswa.
because you are not cleansed. You are still in the other kingdom.
Uko kwa ufalme mwingine.
The blood is for his children.
Damu ni ya wana wake.
Hallelujah.
Amen.
Are you here? You are not born again.
Uko hapa hujaokoka.
You are saying, I desire that this blood applies in my life.
Unasema natamani hii damu ikafanye katika maisha yangu.
The beginning point is washing you
Mwanzo ni kukuosha
and making you a child of God.
na kukufanya mwana wa Mungu.
We are washed by the blood.
Unaoshwa kwa damu.
And from the day we are washed, this blood starts applying in our lives.
Na kutoka tangu siku ile tunaoshwa, hii damu inaanza kufanya katika maisha yetu.
Nani akasema ningetaka kuokoka nioshwe na damu?
No ngiuga no nyende kuhonoka thambio nĩ thakame.
Na hii hiyo damu iendelee kufanya kazi kwa maisha yako.
Na nĩgetha thiĩ na mbere kũruta wĩra mũtũrĩre-inĩ wakwa.
You are not born again and you want to say yes to Jesus.
Haujaokoka na ungetaka kumwambia Yesu ndio, tutakuombea kama unaweza inua mkono.
We are going to pray for you. If you can raise up your hand. This blood is real.
Hii damu ni halisi, ina nguvu.
It has power. Kuna mtu anataka kuokoka.
Kwa hivyo ũngĩenda kuhonoka, haleluya.
Hallelujah. All of us, let us raise up our hand.
Sisi wote tukainue mikono, na tunapoinua mikono, naomba tukafunge macho, anze kunena.
And as you raise up your hand, I wish you can close your eyes. Start talking to God. And as you talk to God, as you close your eyes, I want you to see the covering of the blood.
Na unaponena na Mungu, unapofunga macho yako, nataka uone kufunikwa kwa damu
That blood that was flowing, that is flowing on the cross.
ila bado ambayo inatiririka msalabani.
The Bible says that this blood speaks.
Biblia inasema inanena.
If it is still speaking, then it is real.
Kama bado inanena ni kumaanisha ni halisi.
If it is speaking, then it is real.
Kama inanena ni kumaanisha ni halisi.
This blood can work in your life.
Hii damu inaweza,
If you can claim it and believe it.
kama unaweza itisha na kuamini katika jina kuu la Yesu.
In the mighty name of the Lord. In the mighty name of the Lord.
Katika jina kuu la Yesu.
Kila mmoja wetu unapoenda mbele za Bwana, tangaza damu kwa maisha yako.
Ũmwe witũ aria thakame ya Jesu.
Tangaza damu kwa mwili wako.
Thakame ya Jesu mwĩrĩ waku, thĩinĩ wa bamĩrĩ yaku.
Tangaza damu kwa familia yako. Tangaza damu kwa wale ambao ni wagonjwa ambao ni wa familia yako.
Thakame kũrĩ arĩa arwaru a bamĩrĩ yaku.
Tangaza damu kwa wale ambao wamefungwa.
Thakame kũrĩ arĩa mohetwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu.
Katika jina la Yesu. Wewe ambaye uko hapa unang'ang'ana na dhambi, unang'ang'ana na dhambi, dhambi za aina yoyote, kuna damu ya Yesu ya kukuosha.
We wĩ haha nĩ ũrang'ang'ana na mehia, ũkang'ang'ana na mehia, mehia ma mĩthemba yothe, kwĩna thakame ya Yesu ya gũgũthambia.
Kama unaweza kuitisha hiyo damu na useme, Yesu, nioshe kwa damu, nioshe kwa damu, nioshe kwa damu, niachane na uovu, niachane na ulevi, niachane na usherati, nioshe kwa damu, niachane na kudanganya, nioshe kwa damu.
Nĩguo no wĩtie thakame na uge Jesu, thambia na thakame, thambia na thambia na thakame, tigana na maũru, tigana na tigana na ũtheri, thambia na thakame, tigana na maheni, thambia na thakame kũhĩtũkĩra thakame, he hinya wa kũhoya, he hinya wa mahoya, he hinya wa gũkenia, he hinya wa kũhũrana na
Kupitia kwa hii damu, nipe nguvu za maombi, nipe nguvu za maombi, nipe nguvu za kukupendeza, nipe nguvu za kupigana na shetani, nipe nguvu za kujikinga katika jina la Yesu.
he hinya wa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Ona hiyo damu kama imefunika kazi yako, ona hiyo damu kama imefunika nyumba yako, ona hiyo damu kama imefunika jamii yako.
Ona thakame ĩhumbĩrĩte wĩra waku, ona thakame ĩhumbĩrĩte nyũmba yaku, ona thakame ĩhumbĩrĩte bamĩrĩ yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Katika jina la Yesu, apply the blood, apply the blood, apply the blood.
Hebu tumia paka damu, paka damu.
The blood is real.
Damu ni halisi, damu ina nguvu, damu inafanya kazi, damu inafanya kazi na inanena, ni kumaanisha iko halisi.
The blood is powerful. The blood is working. The blood is working. If it is speaking, then it is real. Apply this blood in the mighty name of Jesus.
Paka hii damu kwa jina la Yesu.
You don't have to be defeated again.
Usishindwe tena.
Sio lazima biashara yako ikae kama inaanguka.
To nginya biacara yaku ihane ta ĩragwa.
Unaweza kutumia damu.
No ũhũthĩre thakame.
Si kila lazima ukuwe unashindwa.
To nginya hĩndĩ ciothe ũkahotwo.
Damu ya Yesu iko na nguvu.
Thakame ya Jesũ ĩna hinya.
Damu ya Yesu iko na nguvu.
Thakame ya Jesũ ĩna hinya.
Damu ya Yesu inafanya kazi hata leo na milele, itaendelea kufanya kazi.
Nĩ ĩraruta wĩra ona ũmũthĩ na tene na tene. Nĩ ĩgũthiĩ na mbere kũruta wĩra.
Apply the blood.
Paka damu, paka damu.
Apply the blood. This blood is real.
Hii damu ni halisi katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Father, in the mighty name of Jesus, we thank you for your blood that was shed on the cross for us.
Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa damu yako ambayo ilimwagika msalabani kwetu,
And through this blood, Jesus, that you gave yourself voluntarily, this blood has cleansed us.
na kupitia hii damu Yesu ulijitolea kwa hiari. Hii damu imetuosha,
This blood has redeemed us.
hii damu imetukomboa, hii damu hutuponya,
This blood heals us. This blood has brought fellowship between us and God.
hii damu imeleta ushirika kati yetu na Mungu.
This blood is our protection.
Hii damu ni ulinzi wetu
And this blood has given us authority.
na imetupatia mamlaka.
From today, we have been going to fight empty-handed.
Kuanzia leo tumekuwa tukienda kupigana tukiwa bila silaha, lakini kuanzia leo tumepata silaha, damu ya Yesu inatupatia ulinzi, inatupatia mamlaka
But from today, we have gotten a weapon, the blood of Jesus. This gives us protection. This gives us authority to rebuke and Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Father, in Jesus' name, we have appropriated the blood and we have known it is real.
Baba, katika jina la Yesu tumeichukua hii damu na tumejua ni halisi, na kuanzia leo
And from this day, the blood becomes our sword that we shall apply in every situation.
damu imekuwa upanga wetu. Tutatumia kwa kila hali.
When battles come, we shall apply the blood.
Vita vinapokuja tutatumia damu, na ushindi ni wetu,
And victory is ours because it is a promise from God.
maana hii ni ahadi kutoka Mungu katika jina kuu la Yesu.
In the mighty name of the Lord. Father, we thank you because although the devil was cast down, we have overcome him and we shall continue to overcome him by the word of our testimony and the blood of the Lamb.
Mungu tunakushukuru, maana hata kama shetani aliangusha chini, tumemshinda na tutaendelea kumshinda kwa neno la ushuhuda wetu na damu ya mwana kondoo.
Father, this blood is our victory, is our victory, is our victory.
Mungu, hii damu ni ushindi wetu, ni ushindi wetu, ni ushindi wetu katika jina kuu la Yesu, katika jina kuu la Yesu.
In the mighty name of the Lord, in the mighty name of Jesus. I declare the covering of the blood of Jesus upon each and every one of us.
Natangaza kufunikwa kwa damu ya Yesu kwa kila mmoja wetu.
I come against the kickbacks of the devil upon your lives, upon your family, upon your business.
Nainukia mapigo ya shetani juu ya maisha yako, familia na biashara katika jina kuu la Yesu.
In the mighty name of the Lord. No kickbacks of the devil in the place of your work.
Hakuna mapigo ya shetani kwa kazi yako katika jina la Yesu.
In the mighty name of the Lord. And in whatever you do, may you receive victory because you have overcome the devil by the blood of the Lamb.
Chochote ufanyacho, kapokea ushindi, maana umemshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo
And the testimony that you shall continue to give as victory to the glory of God.
na ushuhuda utakaotoa kama ushindi kwa utukufu wa Mungu katika jina kuu la Yesu twaomba na kuamini.
In Jesus' mighty name, we pray and we believe. Amen. Pigia Yesu makofi.
Amen. Tuhũrĩre Jesũ rũhĩ.
Hallelujah.
Haleluya.
Angalia jirani yako mmoja.
Tarora ũcio mũriganĩtie ũmwe.
Umemwangalia?
Nĩwamũrora?
Usimsalimie.
Ũkamũgeithie.
Muorote.
Mworote.
Mwambie neighbor,
Mwĩre neighbor.
to nginya ũririkanagio nĩ mũgũrũki
Si lazima ukumbushwe na mwendawazimu ya kwamba umefunikwa kwa damu.
atĩ wĩ mũhumbĩre na thakame. Aragia thakame mahinda-inĩ me mothe.
Nena damu kila wakati katika
In Jesus' name.